What is talking stage, bro? What the hell is talking stage?
Unaona?
Nimepata dem hivi nimemnoki, si ndio? Namwambia, "What is your name? I'm so and so and I like you." Okay? Okay, you like me? Okay, I'm also so and so. Okay, yeah.
So ukisema tu hivyo na expect
Oh no, okay, so okay, I don't
So how like how do you get to know each other?
To get to know what?
Each other.
It depends with am I there for a relationship ama nimekuja hapo tukulane.
So ukishamwambia hivyo na expect mkulane.
Ati tukulane? Hapana, si okay, unamwambia, "Okay, I like you," si ndio? I just want to get to know you a bit and see if you can know. Maybe vibe or not. Yeah. Let's grab some coffee. Unampeleka pale, mnanunua coffee, mnaongea ongea kidogo kidogo kidogo, alafu unamwambia, "Okay, me I like you." So just go straight to the point. You are a man with two balls, bro.
But at least you
Telegram. Utapata kidogo kidogo, ai, hii ni notification gani imekuja?
Mko yani nyinyi mko kwa groups gani hizi?
Ndio.
Mimi unajua vitu napata.
Siku na siku hata mimi nilikuja budangu ako anaangalia mapicha za graduation kidogo kidogo, Telegram ina pop up notification hapo. Sijui, I don't know, bubbly, I don't know what. Kwanza anafanyanga hivi.
Unasema mzae kuna
Mzee anaangalia simu hivi. Ni nini hiyo ime?
Hamtaki.
Anafaa angaliange three main parts.
But unajua kuna watu wanapenda bushi.
Eh?
Unaona dem anafaa angaliange three main parts kwa body yao. One, unafaa ubrush vizuri. Dem mtoto dem hata inafaa mdomo yako ikuwe fresh.
By the way, horology.
Like nikikuja niingize hata kichwa yangu hivi ndani ya mdomo yako naweza lala hapo.
Hata kukiss eh.
Unaona? Namba 2 ni hapa kwa makwapa. Dem bwana unapata dem ni kama ni ndevu.
Eh, kuna demu unaweza pata kinua hivyo ndani ameka kuku hapa. Yaani unasikia harufu inaweza toka hapo ndani.
Ah,
Manze, alafu tena na nini
Ah,
wewe una interact na
na
na maybe ako na standards.
mademu gani hao?
hapana wako is a cheat, manze. Dem kama alizaliwa wa kucheat, lazima tu atakucheat. Acheat hizo zingine zinakwambianga sijui nipatiangi time, sijui nini nini.
But saa zingine naonanga nini?
Hizo ni manipulating tactics. Dem anatumianga ku reverse psychology. Unaona? Dem anajua tu vizuri, mi ashachoka na Tony ama wewe hapa, si ndio? So ataanzanga tu sijui wewe unipatiangi time, sijui nini nini nini, blah blah, a lot of stories, unaona?
Acha
So hizo zinakuanga tu ni za kumanipulate. Lakini dem kama ni wa kucheat, bro atacheat hata kama jana ulienda na yeye sijui maraundi sita umechimba kama mtu anachimba
Ehe.
Eh, bro, round sita kwani umekuwa tena Kipchoge?
gold huko.
Kwani ni marathon?
Kuna wanaume wamejitokeza.
Si wewe ndio umekuwa unasema performance hapa.
Ah ah. Ni performance unaweza enda ya moja ya
Kuna wanaume wako
Kwani wewe unaenda
40 minutes. Moja.
kuna wanaume wako talent.
40 minutes?
Yeah.
Kuna wanaume by the way wamejitokeza.
Hello, hello. Hola, hola, my people. It's your boy Simiyu Junior Manzet. We are back kwa No Filter KE podcast. Na leo niko hapa na mamori wangu. Sijui tujiintroduce kuanzia hii side ama hii side tujue ni kina nani.
Sasa hivyo ndio sasa ikipita hivi
Oh, tuanzie huku.
Any side.
inaweza.
Eh?
Any side. Hi guys, my name is Tony and it's nice to meet you.
Umekuwa mbalimbali, nice to meet you. Mi kama kawa kama dawa, it's your boy Simiyu Junior.
Yeah man, mi si guest hapa hivi. Si unajua kila msana anijua.
Man, hadi mi si guest.
Kama kawa.
Sasa I think nimake my appearance.
Hapa hivi ni om, mimi nakujanga. So hapa hivi ni om, mimi naitwa professor.
Mimi ndio profesa.
Mimi ni prof.
Bro.
Professor Day. Kijana wa hey, the wise man.
Hmm?
Eh?
The wise man,
Okay.
This is a young man who is so wise.
yeah man. Yeah.
Nice.
Akili imekuwa nyingi sana.
So acha
Na shughuli pia ni nyingi.
Mbona umekuwa na akili mingi kana nani?
Si umejua mimi ni professor. So umejua mimi nasomea somea hii maneno. Mdogo mdogo. Yeah.
Ah, let us see what today has for us. Ndio. Sasa umekuwaje by the way? Mambo imekuwa mingi huku nje. Arabu amepigwa, Kibe ametusi,
Simbu
Tivo. Yaani mambo imekuwa tu mingi huku nje.
kabisa kabisa.
Eh?
Mambo ni mengi sana. Hiyo demonstration pia kukam through.
Imekuwa
So vitu ni mingi, politics ina hit up, tunacheki. So town na kwamba hata tena bado imeshamka sana.
town inakuwa mbaya. Mambo imechemka. Eh.
Town na kwamba sana bado town ni mzuri, hakuna mabaya. Kutulia kutulia tu.
Eh.
Yeah man.
Yeah, man, yeah man. Hey, man.
Na World Cup. World Cup imeiva sahii.
World Cup imeiva.
South Africa washaenda home.
Sasa.
Imeiva kushinda Kenya.
Wameenda kusecure their jobs.
The jobs zenye walikuwa wanatetea.
Lakini mbona Africans wako tu so bitter na wase? Hawa wase mimi na feel they are just doing the right thing, eh?
The right thing aje. Do you know what xenophobia is?
Dude, bro,
Like imagine, hey, good, hata si imagine unaongea hivi.
South Africans.
The right thing aje.
acha nikuulize swali.
Uh-huh.
Put it in this perspective.
Uh-huh.
Kwenye mko vijana 11. Eh?
Yes.
Saa nyinyi vile mko vijana 11, Si mna grow up, budenyu ni soshi.
Uh-huh.
Mnajua budenyu atafanya nini?
Tasort.
Atawapanga. So unajua hata unaanga pressure, unajua tu mzae atafanya nini? Atapanga mambo yake.
Unajua
Ukigrow ndo unamaliza hivi tuseme kampo. Ha. Wasi wengine from nowhere wanakuja, mzae anawapanga. Na nyinyi mnaona venye anazidi kuwapanga, eh? Nyinyi alikaa na wasaa.
sawa.
Utafanyaje mzee?
Hapana, okay, in this context, I think I disagree.
So ara hiyo I think hiyo iwezi relatiwa hivyo.
I disagree with South Africans. Because wao wana behave ni kama hao hawako kwa nchi zingine.
Exactly.
Unacheki? Hapa hivi hii Africa, like nobody owns Africa.
Unaona?
Unapata msee wa Nigeria amekuja hapa Kenya, anafanya na ameajiri wasee wengi.
Sijui unasema nyinyi wa Kenya nobody can fuck up with you bana, nyinyi mcheki.
No, not really, not really. Sasa hizi sisi tukisema tuanze kutoa some South Africans wote tuanze kuwachuja huku Kenya, tuanze hata hii town itakuwaje?
Like itakaaje?
Itakaa mbaya.
Itakaa mbaya, si ndio?
Eh. So like sawa makes sense.
Eh, kwa hivyo sasa they're not making sense.
Like xenophobia, it makes sense.
Yeah, it's not making sense.
Like we kusema ati juu South African amekuja hii country anakunyang'anya kazi.
Yeah. It's not making sense.
We tafuta job.
Si ndio?
Unajua hawa si ukiangalia kwanza hawa si wanaumia juu. Walami wamechukua almost 3/4. Hawa sasa mimi naona kitu angalia wangecheza na Walami.
Alafu unaona?
Wangetoa Walami juu venye Walami wamewalambisha.
But huwezi toa walami huko cause nini?
Hiyo sasa ni unacheki.
South Africa si ndio imekuwa imegain independence sijui the latest Africa. Ni mwaka gani hiyo?
Mwaka gani?
I think ni 1990s hapo ikiisha.
I'm not sure of the year, but
93. 93.
Ikiisha.
mimi kitu najua, enemy wa Mwafrika ni Mwafrika mwenzake. Ulicheki Thomas Partey na Spence. Mbona walikataa? Spence alikuwa kusalimiana, and they're both Africans.
Kusalimiana like it makes sense.
So yes, ndio, that's rubbish.
Hanyewe wase wa assume tu.
They're from like the same origin, unaona?
Si hivyo.
Lakini sasa ukiangalia sasa Declan Rice na Partey, so yeah.
Alafu ukipatanga hizi cases unapatanga hata like dem ameaccuse tu, si hata iko ishakuwa verified waka conclude.
Yeah, no, so that was so bad.
Kama unaona Benjamin Mendy.
That's a very bad. Yeah.
Benjamin Mendy au mademu alimharibia career na everything, and then 2
He was accused of several rape cases
Hiyo kitu ndio
years later
and
iliniuma man.
wanakuwa wanamfind ako innocent.
like a innocent.
Aya, unakumbuka Neymar?
So
Pogba.
Neymar actually was to go to jail. Unajua kitu ilisave Neymar ni nini? Alikuwa na huo dem kwa hao and then laptop yake ilikuwa recording by mistake. So like watu wakaona like huyu dem ndiye alikuwa anampiga, hata si alikuwa anapiga huyo dem.
Oh.
Yeah.
Alafu huyo dem anamsue for assault na rape. So
So in short unajaribu kusema madem ndio wana destroy career machali ama nini? Career za wanaume ni madem wana destroy ama nini?
And decision umemake
Mostly
Mi huonanga madem kama a double-edged sword.
bro.
double edged sword.
Like unaonanga venye wanasemaga behind a successful man there is a woman. Also behind a struggling man kunaweza kuwa na woman. So it depends on like what kind of a woman una choose.
Na pia mwanaume sometimes hawezi succeed juu ya kukuwa na namba mingi bro.
Namba mingi aje?
Ona polygamist, Jonah.
Namba mingi aje.
Eh? Mama mnafanya.
If you can manage.
Okay. Si umejua we have traditional African customs and we are Africans and Africa is our business.
Exactly.
So I'm talking like as an African. So me, I fully support.
Sasa uko tu Jonasi fulani hapo kusema Africa ni sawa business.
Ah, it's our business, man.
Eh?
So anything to do with polygamy, I embrace because that's African, man.
So bazu ukikuwa na mademu ngapi hivi ndio unafeel ama mabibi wangapi?
Mademi sina idadi, hata wanaweza kuwa thao moja. Mimi sina idadi ya mademu. Mademu hata wanaweza kuwa thao moja ama thao mbili.
Ati hiyo ni namba tu.
Biblically, even in the Bible, si Christians wanaamini.
Eh?
Solomon alikuwa na mademu wangapi? Si alikuwa na mademu so saba.
So saba na 300 concubines.
Na bado akachukua sasa au concubines wale alikuwa anatembea TV kwa barabara anasema, "Eh, niaje? Cheki hebu anaambia PA, tafuta namba."
Hizo ni enzi za kitambo, na kitambo kulikuwa na shamba.
Hebu mlete chemba, mlete chemba baadaye.
Cheki, kitambo kulikuwa na shamba, si kama sahi bro.
Ah, so, okay, mi acha nikwambie.
Sasa jana kuze kama hapa Kanairo bro. Wewe ukakuwa na madem kama vile unasema, hata tu kinde. Na kwa bahati mbaya kwa mwezi mmoja una back to back. Na upata hao wote wameshiba. Utakuwa deadbeat.
Si mtoto anakujanga na sahani yake, bro.
Kila mtu yeye anakujanga na sahani yake bana.
Na mademu wa Nairobi.
Eh?
Unajua at least wademu wa ushago ilikuanga kitambo, demu anakuambia atakupitia akitokea church, wanaenda at least kusoma Bible, nini nini, anaenda shamba. Udemu wa Nairobi mwenye sahii mtakuwa naye kejani anakuambia, anakutuma kwa duka, anakuambia pitia kwa ras.
Bro, siku hizi kila mtu ameharibika. Kwanza msee like mademu anatoka ushago siku hizi ndo wanaharibika hata kushinda mademu wa Nairobi.
Hapana.
Kwanza wanakujanga wanaingia kwa hii culture, then wakishaingia kwa hii culture inakuanga sasa inakuwa ni kama ni worst. Unacheki?
Hii uni demu umemchukua, umemmold vile unataka, bora usimuexpose to the outside world.
No.
Udem atakuwa
Mi na feel nini, as long as there is social media, like social media ndio ime overhype expectations za madem.
Exposure. Exposure is part of change, si ndio?
So wana expect,
hao ni wa huku. But ukipata ushago wananga expectation, they are naive,
Acha nikwambie,
unajua
wanaweza
bro, acha nikwambie.
kwanza acha nikwambie hao ushago ndio wabaya sahii.
They're the worst than, yeah, sure.
Ukiwaleta huku sasa wa get into the system.
Si ndio wanakuanga wameharibu. Yeah.
mbona walete? Si unajenga tu huko una
Siku hizi they come, okay, normally they come. See what people come to school, people come to school, somebody might anaweza kuwa anasomea huko ushago, anakuja anatoka, anakuja kufanya kazi huku, labda mtu ametoka ushago amekuja ameolewa huku.
lazima dem kukama atakama.
So people come to town for the si ndio kisa kila mtu.
Nani sahii anataka kuoleka abaki ushago? Ati wewe uko Nairobi.
See, a lot of people.
Si unasikianga patanisho daily wakipiga ni kini?
Achana na Waluya.
Wewe alinichukua yako na akaniacha nyumbani.
Achana na Waluya.
Sasa unapata dem ametoka tu vizuri sasa huko Shamakhokho. Ametokea huko vizuri akakuja huko Nairobi.
Akaoka.
Sasa si ndio? So kufika Nairobi anapatana na madem. So umejua okay, actually kuna ile influence ya anataka avae hivi, afanye hivi, afanye hivi, afanye hivi. The first thing atafanya ni kufanya nini? Atakuwa introduced kwa pombe na masherehe, si ndio? Labda yule dem alikuwa anakaanga tu ushago, yeye amekaa tu ametulia, amekaa pale akitoka anaenda sokoni na so amekuja Nairobi sana, amekaribishwa Nairobi, si ndio? So the first thing anakuwa introduced to manguo. Kama alikuwa anavaa tule tu vitenge vitenge, hiyo saa hizo havai hizo.
Ashatupa
But at personal level naweza sema mtoto mleavyo ndivyo akuavyo.
Ashatupa hizo, ashaendea.
Huyu mtoto akitoka ushago,
Bro, huwezi mold adult.
unaweza bro,
Huwezi.
Let me tell you.
unaweza the respect namuweka na yeye pia vile alikuwa raised.
Huwezi. Huwezi. Like at the end of the day inalingana umse anataka what out of life.
Unaweza bro.
Unaona? 'Cause unaweza pata like underexposed people wanakuanga timid, unaweza wa mistake for humbleness. Like ukitoa kijana ama dem ushago sahii atakuja akiwa humble, akiwa mpole, ni juu hayuko so much exposed. But the moment exposure ina come, the moment anajua there is more to life and like yeah.
Sindio. That's where now the social media influence comes in.
But mimi najua demo ushago akikupenda, ai, amekupenda.
Dem yote akikupenda amekupenda.
Demeto tu akikupenda.
Ai, yeah.
Yeah, it's like that, yeah.
For real.
Inakuanga hivyo.
Uko
Dem
Kama ni mutual,
Kanairo?
huh?
Uko Kanairo?
yeah. Ah.
Ah, Kanairo heart iko divided bro.
Lakini Kanairo imekuwa more of like love imekuwa monetized.
Kanairo. Ai. Eh? Ah, eh.
Mi naona like dem bado wako tu the same.
Love ni kama YouTube.
Ni venye sasa social media ndio imechange expectations zao.
I think
Unajua sahii dunia ya sahii dem hawezi kupenda tu blindly kama kitambo, ati yeye amekupenda tu ni mapenzi tu.
Yeah, siku hizi.
Sahii wanaangalia more than like okay, nampenda then
Unless mbona unataka dem anataka future. Ndio kuna dem bro, kuna madem aina tofauti. Acha leo nikwe pia professor kwa jamaa.
Aha.
Kuna madem aina tofauti. Kuna dem anaweza kupenda tu juu amekuona Tony, the first impression. Dem amekupenda tu. Kuna dem anaweza kupenda juu anasikianga Tony ni mzuri, mkulima mzuri, Tony ako na pesa, juu anasikianga. Si ati amejaribu. Juu dem anasikianga tu Tony. Tony ni mkulima mzuri. Akiendea sekta ingine, anapalilia shamba vizuri. So huyo dem anakatua na chizi anasema kai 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 kai.
Hao wanapatikana wapi hata si tuende bro?
I need to test Tony.
Ndio nasema hao wanapatikana wapi?
Hakuna dem amekukufa tu juu amesikia sifa.
Sisi tunapatananga tu na ama ni sisi ndio tunapatana
I mean,
Ama sifa zako huku nje hazitembei.
magangster.
ai.
Acha nikwambie, hiyo ni zile enzi za kitambo.
Hakuna.
Mama bro, sahi.
Before social media. Nowadays peer influence, let me tell you.
Bro. Hujaisikia ati dem amekukufia juu unajua kulima shamba?
But hiyo anakukufia for a day.
Kulima shamba ya nini?
Si ati anakutaka long term.
Ati unajua kulima shamba unaweza lima kama Goliath, sijui ukitoa manguo sijui ma six pack.
Eh? Unajua huyu jamaa nilisikia Huyu jamaa anapiganga minutes zake mbili plus four play. Hiyo mbili.
Ulisikia wapi?
Nilisikia huko sifa zake zinaenda ati mbili.
Ah, we.
Mbili ni ya kulima shamba na ya foreplay.
So okay.
Na kwani mwambie bro, kwani unakufia hapo?
I see.
Si bora we, there is more to life.
Hiyo kitu bro, hakunanga certificate.
Eh?
Hakunanga certificate. Ushaiona msee amekuwa awarded ati wewe unashindanga
Eh.
Unasikanga ati chapa ilale.
hapo? Hapana. Hapana. Wewe kama ni one minute, wewe piga zako, wanawake hawatawahi tosheka buda. Wewe piga zako mbili, toka.
I see. Mbili.
Kwanza mi hata sahii siwezi taka kuprove any point in terms sexually kwa mwanamke.
Like that's
Mbona?
Like una prove point gani?
Wewe ni wewe.
Yeah. Hakuna point ya kuprove.
Which point do you prove, bro? Hakunanga certificate kwa hiyo kitu bro.
Eh, bro, usipoprove sasa uwe.
As long as si wote tumetoka hapo tuko satisfied.
Hiyo kitu ilianza kitambo, si sasa. Yeah.
Unajua kuna mademu wanataka hiyo one minute. Eh.
Hakuna dem anataka one minute.
Siku hizi mademu wanataka pesa.
Kwani unataka kuchafuliwa?
Acha nikwambie, kuchafuliwa nini?
Jio one minute niko utakuwa namchafua.
Siku hizi it doesn't matter even if you're a half minute man, 3 seconds man, dem bora amekuwa fiti, unacheki.
By the Exactly.
Kwani utashinda hapo kuna unachimba gold?
Kuwekwa fiti aje? Wewe unamweka fiti na kuna unajua kuna ile pia siku hizi baba mboga. Baba mboga anagonga hapo kando.
Right.
Eh? Ati unashinda hapo unamweka fiti, ma flowers, ati unampeleka out. Wakati ya huko kuna
But
By the kitu nasemanga nikiaipata demu wangu amegongwa na hao watu wenye si expect kabisa kama watchman wa hao, gardener, sijui baba mboga.
mtoto
Ntaji question sana decisions nilimake time nilikuwa nataka kudate.
Ufai kusema hivyo. Demu wako akigongewa na anybody. Akuwe ni Uhuru Kenyatta, akuwe Michael Jackson, akuwe sijui nani, akuwe Odegaard.
Like,
Demu wako akigongewa na anybody, bro.
hafai kugongewa.
Just move on.
Hata demu yako hafai kuwa na flirt na watu wengine.
Si ndio mzee.
Dem anaanzaje kuflirt na wanaume wengine?
unajua kuflirt naye huwezi jua.
Ai, siwezi taka.
'Cause there is one thing about madem pia yenye dem yangu ashainiambia one point ati huniongeleshi, like hunipei attention, wewe unashindaga tu huku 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 huku.
Eh. Bro, kwani anataka idle man?
Not really.
Ye basi adate mtu
Not really. Let
Like so
wa idle.
me tell you.
unajua hataki idle, like hataki idle man, but anataka attention pia. Like so akipata mtu anampea hiyo attention, atamuentertain hata kasi kufika like getting sexual, but unapata anamuentertain in conversation.
Na yeye pia anacheka cheka.
Eh, unapata anaongea.
Oh, mtu anaanza kucheka cheka hiyo jua ni inda.
But let me tell you, let me tell you one thing.
Juu sasa
A cheat is a cheat, manze. Dem kama alizaliwa wa kucheat, lazima tu atakucheat. A cheat hizo zingine zinakwambianga sijui nipatiangi time, sijui nini nini.
But saa zingine naonanga nini,
Hizo ni manipulating tactics. Dem anatumianga ku reverse psychology. Unaona? Dem anajua tu vizuri, mi ashachoka na Tony ama wewe hapa, si ndio? So ataanzanga tu sijui wewe unipatiangi time, sijui nini nini nini, blah blah, a lot of stories, unaona?
acha
So hizo zinakuanga tu ni za kumanipulate. Lakini dem kama ni wa kucheat, bro, atacheat hata kama jana ulienda na yeye sijui maraundi sita, umechimba kama mtu anachimba gold huko.
bro, round sita kwani umekuwa tena Kipchoge? Kwani ni marathon?
Kuna wanaume wamejitokeza.
Si wewe ndio umekuwa unasema performance hapa.
Ah, ni performance unaweza enda ya moja ya
Kuna wanaume
Kwani wewe unaenda
40 minutes. Moja.
wako talent.
40 minutes?
Yeah.
Kuna wanaume by the way wamejitokeza wanakuanga na talent
Bro,
Mi siwezi enda past 5 minutes.
ya kufanya kitu kama hizo.
hapo ndo maybe talent, unajua hiyo ndo talent maybe huwa ni mingi huku nje.
Forgive me.
It's not awarded. Kuna watu wanapiga, umesema?
Six rounds, bro. Six rounds, bro.
Those people are idle.
Amekunywa uji buda.
Kwani hiyo nguvu yake yote ameweka tu hapo kwa mdomo.
Na acha nikwambie wase wa gym wanafanyanga nini? Wase wa gym wanafanyanga nini?
Yeah, watu wa gym hata watu wangi zaidi.
Wanafanyanga nini? Unasikia demu wako ameenda hapo anakuambia ati saizi nishaanza kwenda gym kidogo,
Ni kufinywa, anafinywa na
Like hizo
ni kwepi
hakuna tiki, kuna kitu hapo.
ati imagine nilienda six squats, sasa baby sijui kesho nitaenda ngapi. Hizo za kuanga ni nini?
Like ni venye unajua mademu wanapenda si hata juu ya sex, ni juu wanakaa alpha males, unajua juu ya physique na nini eh.
Anaenda kufinywa finywa aga huko na wase wa gym. Lakini mi naonanga wase wa gym ni kama mostly nakuanga womanizers.
Hakuna.
Mostly wase wanaendanga gym like gym instructors, gym instructors.
Kati ya watu wa gym, watu wa kufanya waxing, watu wa nails, nini ingine?
Kuna wanaume wanafanya waxing.
Ai bro.
Hey! Hey!
Kwani hujui kuna wanaume salonists?
Wacha salon
Wasongade ni
Salonist at least.
waxing.
wax, nails.
Kwani huwezi taka demu yako afanyiwe waxing na mwanaume?
Eh?
Hiyo ni naka ushamba fulani, naka ujinga.
Si ujinga.
Aje nini? Ni nini? Ni nini? Sijifanyie wax.
Kwanza waxing na massage.
Nilikuwa insecure, nilikuwa
Hapana,
Hakuna
insecure.
hapana. Sasa demu
Si
insecure gani.
wako ameenda ameweka.
nikupaka.
Hizo ni ufala, bro.
Kwanza niliona ingine yenye ameinama, ameweka tu towel huku, alafu maone. Chup.
Anaichomoa kama ATM.
Hadi anaichomoketi. Lakini huwezi kubali dem yako afanyiwe waxing na
Hiyo ni ufala lakini. Hapana, mimi acha nikwambie. Nikiwa na dem na dem aniambie anataka kuanza kwenda gym. Hapo lazima niweke question mark.
Mbona asiende gym?
Unacheki?
Si kuwa fit.
Aya, ukiwa na dem alafu akwambie mi I'm only strict. Natakanga tu delivery guy wangu akwange tu msee mmoja huyo mwenye anafanyanga delivery. Ati yeye ndiye anakujanga in time.
Exactly.
Si anajua kudeliver.
Hapo hakuna, hakuna.
Huyo jamaa ako fast, anajua kudeliver.
Aya, kuna hao magynecologist. Sasa nitakwambia type ya wanaume wenye wanakulanga, wanagonga mabibi za watu na madem za watu. Number one ni magynecologist. Magynas wanagonga madem na mabibi za watu huku tao. Kwanza unapata ameweka ofisi kama hapa. Bibi yako anakuja hapo unamchukulia bwana kwambia ni aje babe, acha naenda nishatoka naenda check up, sijui nini nini nini, niko na hormonal imbalance, sijui nini nini. Okay, kuja kuona gyna.
Anaenda kubalance hormones.
Si anaenda kubalansiwa. Hakuna hormones, anaenda kubalansiwa yeye mwenyewe. So kufika pale sitapata yule gyna. Sijui nini washazoeana. Siku ya kwanza itakuwa ni kuongea juu of course siku ya kwanza utakuwa hapo ndio uambiwe pesa.
Kuna personal space.
Ulipe pesa ndio bibi yako akuliwe na mwanaume mwingine. In the name of anafanyiwa check up.
But like si ukienda na yeye unakwanga allowed kuikaa hapo.
Oh, hapana, si the first day. Si labda wewe uko job. Si uko mboka. Bibi yako labda ni ka housewife, si ndio?
Utakuwa unaenda na bibi yako daily.
Si daily, yeah.
Oh, si daily, si ndio? But atakwambia gyna wangu amesema saizi nitaanza kwenda like maybe three times a week or twice a week, sijui nini nini nini.
So si una create time kumpeleka.
Ah, wanaume waonanga hiyo time.
Huwezi create, bro, huwezi create.
Kama tu ndo bro, dem yako kuna ball, lakini maybe hauna time ya kumpelekanga clinic
Mi na feel
Si ndio?
kila time. Na sasa kwa gyna ndo utakuwa unaenda.
Si ndio? Si, kwa gyna ndio utakuwa unaenda. Eh? Si saizi uko job na unaambia niliambiwa niende 11.
appointment ya gyna ni nini?
Niende 11 am. Si ndio? Wewe saa hizo si uko mboka. Wewe saa hizo si uko mboka. Si una mtu
11.
Si mna book weekend.
weekend gani?
Maybe Saturday.
Ah, huu gyna ako tu available weekdays.
Si ndio? Gyna wanakwanga tu. So ukisikia tu gyna, bibi yako anataka ku frequent visits to gynecologist. Wewe jua tu lazima kuna weka question mark.
But unajua gyna ni important especially dem akiwa pregnant.
Si ndio? Aya. Ukiwa pregnant, saa zingine zinakuanga issues za madem, zingine ni hormonal imbalance. Labda dem kuna kitu tu ama labda amekaa kupata ball, si ndio?
Like gyna ni important.
Amekaa kupata ball. So gyna anamwambia, hebu nimulike hapo na picha niangalie hizo mayai zimekaaje.
Huyu jamaa vile anaexplain kama igongewa na gyna wala.
Mi hadi
Siko, hizi ni vitu ziko.
Ai, ni mbaya, ni mbaya.
Hizi ni vitu ziko. Okay. Too much exposure. Like lazima uko exposed to hizi vitu. Sijaoa mimi sijaoa. Mi, okay.
Hapo
But these are things we learn from other people's experience.
mi kwanza mi like nikipata dem nikiwa na do like the first thing tunafaa kwenda ni kwa gyna.
Kwa gyna. Okay, inakwanga yeah.
mbona?
Siangaliwe like kako safe.
Angaliwe like everything, ako safe.
Vitu mob tu like check.
Kuna madem siku hizi bwana wame Ai.
Si unapima na nini?
Kupima nini?
Eh?
Unapimana nini, bro? Gyna atakwambia hadi kama dem ametoa ball. Na
Like
Sasa acha nikuulize, so sasa acha nikuulize, ukipata dem yako na ametoa ball, utamwacha?
ametoa ball mara ngapi? Hiyo ni technology. Technology. Huyu anafaa kuwa prison. Huyu ni murderer. Dem yeyote amewahi ball anafaa kuwa prison.
we yako haijatolewa.
Na wewe si unatoanga ball, unamwaganga kwa karatasi.
Hakuna hapa. Haya yangu haijaitolewa. Hapana, hapana.
Ah,
Watu wangu wako kwa karatasi, wanakufia huko ndani.
Si unamwaga.
ana?
Si huyo anawamalizanga mwenyewe.
Wanalilia huko ndani. They fight for oxygen in the hair, tightly hair.
Sasa mwenyewe.
Okay? Si ndio?
Sasa huyu jamaa mwenyewe anawawanga alafu
Sasa unapata dem saizi, wana madem saizi, unakumbuka Utumishi Girls Academy.
Eh.
Hiyo story ilitokea, madem wakachoma wengine. So unapata hao madem ni evil na wewe mwenyewe ushaitoa ball. So there's no difference between dem ambaye aitoa ball na wale wenye walichoma watu Utumishi Academy.
Mi sioni kaa kutoa ball ni mbaya.
The only difference ni mbaya
kutoa ball ni mbaya.
Si mbaya.
ba ni mbaya. No. That's bad. That's bad. That's bad, man.
Bad aje.
Saizi sisi saizi niseme wazazi wetu wangetu abort.
Wewe like
For any reason, just niseme tu angekosana na buda alafu aseme bana mimi mimba naye sasa siwezi beba.
Ah, hiyo ni kwa ma first born.
Atu abort.
ushaiangalia in this perspective, like hao watu wako hapa kwa streets, like hao wase wana struggle kwa life.
Let me tell you. Tony, Tony, let me tell you.
But unapatanga mtu ako
Eh?
Let me tell you,
street na ako na ball.
Eh?
if it's not for health purposes, kama sio ati imekuwa ectopic, ile yenye inafanyiwa unachinjwa inatolewa juu haiwezi grow, ama dem hayuko capable of like ku hold that pregnancy mpaka azae vizuri kama mzazi, then I think It is not safe to do abortions.
Yeah, exactly. Like Like medically kama nini, hata if dem mwenyewe hayuko ready, wacha atoe ball, ni body yake.
Unaona hao wenye wako kwa streets? Unaona hao wenye No, not really, not really.
Hapana.
Hata mimi siko ready,
Not really.
Ni convince.
usiweke ball yenye siko ready, ikuje niburuke.
Yeah. Na acha nikwambie statistics za madem siku hizi 9 out of 10 za madem wenye wanapita hapo kwa streets wametoa ball. So only 1 over 10, that is 10% hawajaitoa ball.
Like there is no problem na kutoa ball.
Hapana, kuna mavajo hapa nje.
Mavajo wako, yes, sikatai, lakini mostly madem wengi siku hizi wametoa ball sana.
Eh. Lakini unajua maybe uvajo ni nyuma.
Sasa
Kutoa ball si hivyo.
siku hizi labda uvajo ni mapua ama masikio ndio hajaifanya kitu. Hizo midomo si lollipop peke yake.
Vidole
Zimenyonya miujiza.
siku hizi mnaiita miujiza.
Midomo zimenyonya miujiza huku nje. So I think siku hizi quality ya madem kama kitambo haiko.
But madem kuna
Ona, ona, okay, sahi uko ready ku have mtoi?
Quality ya madem kama kitambo haiko. There is no. Mi saizi siko ready kwa mtoi.
Okay, uko ready still.
Yes.
Are you active sexually?
Yes, of course. Yeah.
Then sahi tuseme,
Risasi ziko, risasi ziko. Stray bullets ziko. Ukitembea vibaya ukitembea vibaya.
unamwaga kwa karatasi ama ni
okay, so sahi tuseme u have sex and then by mistake stray bullet ipenye.
Inapenyaje?
Like si nini upasuka nini,
sema umefanya kwa M-Pesa.
Bro, unafaa hapana.
Unajua kuwithdraw.
things will happen.
Hapana. Hiyo story ya kuwithdraw zingine balance inaweza baki huko ndani, bro.
Unaona?
Hapana.
So by mistake, like things do happen. By mistake CD burst or something. And then amepata ball. Hauko ready, hayuko ready. Utafanya nini?
So, okay, saizi in any case dem ashike ball ati ni ball yangu.
Ehe.
Atazaa tu.
Atazaa.
Tupambane huyo mtoi agrow grow huko mbele pia hata mimi najua nitajituma. Juu mimi I know si wewe saizi wewe ni msee hard working, si ndio? Wewe unajituma, unamkanga at least asubuhi unaenda kufanya kitu, si ndio? Wewe si kama wale uliosema wazazi wa hao ma street kids wenye amezaliwa hapo, babake amezaliwa kwa street, so wote wamekuwa kwa streets. Wewe saizi si wewe ni mwanamume, si you have your senses, si you are of sound mind, si ndio? Unaweza toka pale uende utafute ka 5 bob pale. At least unaweza tuma ka Pampers. Acha huyo mtoi azaliwe.
But me I think
Bro, huwezi jua mtoi atakuwa nini?
Unajua watu kaa wewe ndio wanasema mnaongeanga hivi
it's not always about monetary.
No.
alafu unapea dem ball, umuongeleshi 2 months.
No, I don't. No. It's not safe.
Unajua umeniharibia maisha.
Hapana, it's not safe. It's not safe.
Mwanaume anasema dem amekuwa
It's not safe.
Umeharibia, anataka kuniharibia maisha.
Hapana, actually it's not safe to do abortion. Abortion it's actually not good.
Like if you're doing safely.
Imagine hiyo ni life. Labda
Kuna Marie Stopes wanafanyanga safe abortions.
okay.
ah, ifai tu.
Okay, safe abortion.
Like
Let me tell you, safe abortions it comes with medical issues.
Ifai tu bro.
Niseme kama saa dem hayuko capable ya kubeba pregnancy mpaka azae.
aya
Daktari mwenyewe ata recommend na assign aseme we are going to terminate that pregnancy.
kaya kama yeye hayuko ready.
Hmm? Kama nani hayuko ready?
Yeye hayuko ready. Dem
Haiko ready aje.
Dem mwenyewe ndo sasa bro, which sex for fun?
hayuko ready. Because unaweza have sex for fun.
Mtu ana have sex mpaka ashike ball, hiyo ni adult. Hakuna kitu kutokuwa ready hapo. So azaa hiyo mtoi, mtoi anakuja na sahani yake.
Good.
Una get your point?
Haya.
You are right, you are right, you are right,
Si ndio?
Yeah.
Juu sasa siku hizi utaoa in future, bro.
you are right.
Upatane na dem ametoa mimba mara
Eh.
Lakini sasa hivyo ndo mnafanya watu wanakuwa ma single
sita.
Like hakuna difference.
moms.
Wanakuwa?
Single moms of which is fit.
Imagine dem ametoa ball na mwenye hajatoa, as long as it was safe, hakuna difference. Hata huwezi
No. Mi kitu
Au unaweza kujua.
jua.
najua dem alichoma watu Utumishi Girls na dem ametoa ball hapa, wote ni murderers. They should be in jail, both of them. They should be charged.
Na wewe mwenye umemwaga kwa karatasi ama umemwaga nje.
Mi si nimemwaga zangu. Hii ni mali yangu nimemwaga kwa karatasi, bro.
Ai, si bado
Kuna mtu anafanyanga production kwa
wote mmeua.
Ili hapana, mimi sijaua.
Umeua.
Okay, oh no, not unless it is fertilized. Hapo ndio unasemanga umeua mtoi, lakini kama
Eh? Sasa ingekutana hapo ndani inge eh?
hapana, ile tu ni maji. Ile tu ni maji. Sasa ikipatana na ile ingine, ile mayai ikitembea tembea. Unaona? I fertilize hiyo ndio mtoi. So yule mwenye ashakuwa fertilized ndio sasa ni mtoi.
Eh, hapo mimi siwezi ongea.
Lakini hii yangu saizi, hii yangu hii ni maji. Yeah. Hii haina issue.
Na acha niwaulize sahii kwa hii Kanairo, kati ya kudate dem, kununua na kunyonga, gani ni expensive?
Bro, zote ni expensive. Juu ukinyonga utakuwa zombie. Yeah, that's first.
Hatutakuwa zombie.
As a man you should
Yeah.
Ah, huwezi kuwa zombie.
not nyonga. It takes away your senses, bro.
Yeah.
Ah, ukiangalia hebu Google kunyonga ni kunyonga bro ni health wise.
I think hata mentally.
Hadi it's recommended.
Kunyonga.
Eh.
Kunyonga it's not healthy at all.
Si uangalie kwa simu yako Google uone.
It is not. Let me tell you, Kunyonga, it's not safe. It's not safe at all.
Exactly.
As a man, ina kill fear confidence hata ya ku approach madem.
Inafanya hadi unakuwa numb.
Hakuna.
Ukijipata katikati ya madem hivi, unajipata unaongelesha dem, unasema, "Shit, what am I doing? I'm playing my arimis. I'm cheating on my arimis. I'm cheating on my hands. So what do I do?" I check.
Zi, mi najua kunyonga iko safe.
Ah, no.
Kwanza utaavoid hiyo story unasema pregnancy. Utaavoid a lot of diseases. Utakuwa umefulfill your sexual pleasure.
Aje.
Yeah.
Aje sasa. I don't think
Kwani ukikulana na dem, end goal inakuanga?
End game yangu, end game ya mwanaume inakuanga ni kumwaga.
End goal.
Hakunanga kitu ingine.
Na ni different.
Sina
Nyonga na
Hakunanga kitu ingine.
yeah, issue ni
ni different.
Okay, during intercourse, during hiyo kukulana, wenye wanaenjoyingi sex ni madem.
kwani ukinyonga utamwaga?
Madem wanaenjoy sex 70%.
Then hata 90.
Men only 30%.
90.
So that moment unamwaga ndio that's the only moment for you as a man. So nashangaanga mtu ananiambia ati uende round sita, unaenda round sita ya nini?
Si ndio I enjoy.
Nani enjoy?
Yeah.
Wewe sasa unachimba migodi, unachimba gold. Na siku moja kufunika huko ndani, bro. Okay, kwama huko ndani.
Hawezi. Hawezi.
In short, kunyonga, I don't advocate for kunyonga.
Ah, hiyo ni cheap.
As a man, to avoid a lot of stories, a lot of dramas, because we are all looking for money and that money is our primary goal.
Sasa
We enda pale tafuta ngapi? Sasa ni ngapi?
Na hapo diseases ni mingi.
Ah, this is gani? Kwani wewe unaweza enda vita, unaweza enda vita. Hata wale mapolisi wanakujanga hapa kutawanya nini hizi bila unaweza enda hapo hivyo bila
Bila bulletproof.
Buda, kuna zile magonjwa zinapita bulletproof.
bullet. Buda kama gani? Kama gani?
Kama bomb, atomic bomb itapita.
Okay, kama zinapita zinatibiwa, hiyo haina shida. I don't have any problem with that. You see? But as a man, you should not waste your time.
Haujai kuwa na dem, uko na dem sawa.
Okay.
Before umfinye, unaanza kumwambia
Unaweza kumwambia aje?
before finye dem, so uko na dem bed hivyo hivyo unataka kumfinya. Unaanza kumwambia, unaanza kutest na nini kwanza, uingie kwanza ndio uvae CD.
Otesta nini?
Kutest.
Otesta?
Kutest na nini?
Otesta nini?
Unampiga mgodi kwa
Ah.
Buda.
ndio
Lakini
hata tukue tu sisi hapa. Hata kujifanya tio ingiza mchezo mchezo ndio ukuje uvae CD.
Ah, ati kutest nini? Ah. Azi.
Hujai.
Azi.
hapana. Hiyo mchezo
Ah, tena
Zi.
hapana.
kujifanya.
Maybe hiyo ni style yako.
Ah,
Una test nini?
What are you testing, bro?
si unaogopa tu apate nini?
What are you testing? Nini?
Ball.
Oh, ball ama ni nini?
Sasa unaanza dry dry kwanza.
Dry dry tena?
Ah.
Dry dry tena sasa ndio kuja
Sasa hiyo ni kazi gani?
utakufa vibaya wewe. Utakufa vibaya wewe, bro.
Ah.
Anyway, so me as a man, I don't think you should spend too much of your time in luring a woman.
Hamjawahi?
Ati sasa umekaa, ati sasa si uko dry spells, ndio? Ati sasa unataka tu kubembeleza dem, umeshinda kwa hiyo DM tangu jana. Sijui nini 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 nini. Hapana, bro. Is it workable? Siku hizi hakunanga kitu kama talking stage. Ama unaingianga talking stage?
So talking stage inaweza take how long?
Talking stage kwangu hata ni 30 minutes, bro.
Ushamuita kejani.
Unataka kunijuaje nini? What is talking stage, bro? What the hell is talking stage?
Unaona?
Nimepata dem hivi, nimemnoki, si ndio? Namwambia, "What is your name? I'm so and so and I like you. Okay? Okay, you like me? Okay, I'm also so and so. Okay, yeah."
So ukisema tu hivyo na expect
Oh no, okay, so okay, I don't
So how do you get to know each other?
to get to know what?
Each other.
It depends with am I there for a relationship ama nimekuja hapo tukulane.
So ukishamwambia hivyo una expect mkulane.
Ati tukulane? Hapana, si okay, unamwambia, "Okay, I like you," si ndio? I just want to get to know you a bit and see if you can know maybe vibe or not. Yeah. Let's grab some coffee.
Ala.
Unampeleka pale, mnanunua coffee, mnaongea ongea kidogo kidogo kidogo, alafu unamwambia, "Okay, me I like you." So just go straight to the point. You are a man with two balls, bro.
But at least you guys went for. So pia mi nasemanga at least when you go for kitu ka coffee or something.
Hiyo saa coffee ndo campaign.
So inakuwa like hiyo ndo talking stage.
Si lazima ikuwe hata coffee.
That is where you get to know each other now.
Mnaweza enda hata mchill mahali, hata mchill hapo hivyo kwa park ama hata hivyo city school. Mnaweza enda tu mchill hapo mjuane, si ndio?
Kuchat naye ni exhausting.
Anda maboy upeleka mademu Uhuru Park.
Lakini sasa hii Uhuru Park si mbaya, by the way. Mi bora mambo inaingiana.
But I think nini first date inafaa kuwa low budget. 'Cause mi sijui huyu msee na sijui kama nitampenda.
Bro.
So heri twende coffee or something.
Siku hizi mbona siku hizi
Like if I get to like you, nione ah huyu msee huyu dem ni vibe.
Sinadhani
okay.
Tunaenda.
Kuna hii situation, bro.
campaign inafaa with high note.
Kuna hii situation, acha nikwambie. Kuna hii situation ume like them, si ndio?
Sasa
Na una feel manze niko vibaya na unataka mtu akufinye in the next one day.
Ah, by the way, mimi sifanyingi hizo ma one night.
Si one night, si one night.
Hizo za ati leo nimepata dem, kesho nataka kwenda kufinya.
Relax. Kesho okay. Si wanaume wanaifanya hivyo.
Ai. Mimi sifanyangi hivyo.
Okay.
Mimi unajua, mimi acha nipate dem, nijuane juane naye like 2-3 months, alafu sasa ndio tuone.
Bro, una take long sana bwana, kwani ni voter registration?
Lakini
Nashangaa.
Una collect signatures za kuimpeach prezo ama nini, bro?
ai,
3 months ni ya nini?
si ujue huyu dem kwanza, unajua bro, mimi najua dem kuna vitu za zitwa red ties. Utapata dem background yake ni mbaya, unamkula hivi vitu zako zinaenda tu hivi
Yeah, I understand, yeah.
Ah, hizo ni
hivi, vitu zako zina si
People, oh, okay.
beliefs, man.
beliefs, si ni ukweli.
Yeah, see.
Though, okay, I'm not a spiritual person, but I haven't met anybody with like soul ties. Ati ukikulana na dem leo, kesho mambo yako mi naonanga tu mambo yangu inaenda.
I don't believe in those stuff.
Naomba tu God, manze saja. Jo, hapo mahali nilipitia.
Maybe penye huko ni juu vitu unakula hizo ma red ties. Maybe sahi ungekuwa bilionea fulani hapo.
But let me tell you, okay. Acha nikuulize swali moja, hata labda. Acha nikuulize swali moja. Wewe saizi ukiwa na talking stage na dem, si ndio? Ukiwa kwa talking stage, una expect dem ajue nini kukuhusu?
Anijue mi vizuri, alafu akishanijua vizuri, at least tuone bond yetu ka ina work.
Ina work. Aha.
So bond
But mi naonaga
Nakusikiza. Nakusikiza. And then sasa hiyo yote ndio inachukua 3 months.
tuone, si ndio?
Bro, me one night ushanijua. You don't need to know my siblings. You don't need to know my mother. You don't need whether I came from hell or heaven. Ushanijua, si unanijua? Mi ni so and so, nafanya kazi hivi na hivi, si ndio? Okay, I'm so and so, I'm professor. I work with the DSM Media, ofisi zetu ziko Tao, naishi huku, nimekuwa nikikuonaona area, lakini manze naona tunaweza endana. Si tu So what I should know is like what are you up to, like ni nini unapendanga?
Nimekupenda.
Unapendanga nini? Like stuff, like your leisure or something. Just a few things. Kama unakunywa, do you hizo tu, si ndio? Juu kama unakunywa na mimi nakunywa, twende tukunywe, si ndio? Kama una stone na mimi na stone, twende rooftop.
'cause mi so unajua, by the hiyo ndio inakwanga issue.
Period.
Watu waulizangi vitu, the important questions unafaa kuuliza kwa talking stage.
Yeah.
Na I think hiyo ndio inakwanga issue. 'Cause wewe sisi tu, like unataka kuvibe sana.
But
Like unatei, hautei, twende tu rave wapi?
Okay, such like questions, it depends with is it a long term stuff or a short term stuff, si ndio? Kama ni long term unataka unatafuta dem, maybe unataka tu dem tu akukana something dating for marriage. So unasikia kama dem anataka anasema mimi saizi sitaki jokes. Ati unakuja unanifinya alafu unapotea. Mimi ndio naanza kutafuta. Hapana, mimi nataka
Si ni ukweli bro, mbona utumie mtu? Mbona mtumiane, I mean?
Yeah.
let me tell you, kuna something short term, bro. Kuna something short term. Hata mademu atakwambia kuna something short term.
But I feel madem pia wanajuanga.
Utapata dem ampata na chali lakini afeel tu manze huyu chali ni kama anafaa kunifinya.
Hakuna mahali tunaweza enda.
Anafaa kunifinya tu hivi once.
Ai.
Ushai make out na dem, alafu after hiyo ukanyamaza, na pia yeye hata hakuwahi kutafuta, jua alijua.
Vibe inapotea, aye pia si ndio, si ndio. So what causes si ni nini?
Yenyewe basi ni hatari.
What causes such ni nini?
Si mi nasema stori za my prime nikiwa uni.
Unajua mademu tunajua hizi vitu zinafanyika, unafinyana na dem leo lakini kesho hamuongeangi. Hamuongeleshani, anakuwa ana view status.
Sasa basi juu ni tofauti, juu mimi madem kwanza mi wakatia ni wa show I have interest in you. Na plus
Buda, kwani kuna manzi yako atawatch show?
kwa nini? Sinasema ukweli. Sinasema ukweli.
Bro, you are so slow. Okay, it depends.
Ai, juu nana pia sijadate ati sana. Sahii mara tatu.
Okay, you've been in three relationships.
Hii ndio ya tatu yenye niko sahii.
Tatu peke yake. Sisi hata hiyo relationship okay. Okay, siku hizi wanaume watakangi relationship kama hujaigundua. Wanaume watakangi tu attachments.
Unajua the problem na mimi nakuanga na long term.
Watu tu watakangi tu. Oh yeah.
The shortest time nimedate ni, is it 2 years? Yeah.
So you've been dating for these 5 years, 3 years.
The first one ilikuwa
Manze.
So unaona nyinyi ndio mna date tu for this.
4 years.
Mimi kama ni long term itabidi tu
Sasa tena unajua mbona mimi husema hivi bro? I come from a family whereby I've seen polygamous, venye wase polygamous hukua na wase single hukua. Na yani wase wame monogamous wamekuwa na venye their marriage imekuwa.
Monogamous.
Na mimi unajua bro, I'm a family man, I believe in family. So I believe in one man, one woman. So na feeling like I have just juu udem na udem, hata kama nasemanga hizo vitu si same. At the end of the day ukishakuwa na udem, kitu unahitaji ni peace na kumwa hiyo tu peke yake.
peace na
Peace of mind na kumwaga. Dem akusumbua akili uko na
Kuna a lot of things at stake. Kuna a lot of
There are a lot of things to consider. What do you consider in a woman?
kama
Like umepata na dem, what do you consider? Like what are the qualities of a woman?
Kuna a lot of things.
kitu ya kwanza ni face card.
Huwezi sema ni peace na kumwaga.
Face card.
Ya kwanza ni face card.
Umesema utaki kuzaa wa mawathog. Utaki watu wao wako.
Huyu dem akwe mrembo mwenye naweza tembea na anywhere anytime. Kitu ya pili sasa ni huyu dem discipline. Discipline meaning huyu dem vile ana relate towards me na around herself, vile anajibeba. Unaona huyu dem anafaa kuwa na huyu dem anafaa kitu moja tu, dem anafaa kuwa ananiheshimu, asiniogope, but anafaa ni aniheshimu.
Kuheshimu.
Vitu nataka ndo anafaa.
So first umesema face card, ukasema lazima akue anakuheshimu, discipline, another thing.
Discipline.
Sasa unajua dem kwa discipline na ananisikiza, kumaanisha atanipea peace of mind. Na hiyo tu.
Hizo tu peke yake. Na wewe Tony?
Like peace of mind aje inakuja aje?
Like unajua kuna ule dem mwenyewe hakupengi ma stress. Like unaona vitu unataka mzee vile kuna yani you talk out issues. Si ati sasa vile unakuwa dictator. Kuna venye dem unajua pia you are never right. Si ati kila time you are always right.
Okay, nikuulize. Umesema you've been in two long-term relationships before hii. Do you think those two relationships were worth your time? Those years,
Yeah, they were. They were. Kuna hizi relationship zote, kitu ilikuja kuharibu mi relationship yangu ni long distance.
long distance.
Bila long distance I bet maybe ninge date first lover wangu, yani tungeoana hivi.
Okay. What do you look for in a woman?
Mimi, me, I look for different things.
Yeah. Name them.
But I think first, ni anakaa poa.
Yeah.
'Cause like, yeye ndo nitakuwa namuona daily. And then second, I think ni naweza taka kuwa na mtu mwenye tuna understand, like we see life in more or less the same way. Si ati yeye anaona hivi, mi naona hivi. So unajua inafika point yenye hamtai agree on things because like kama unaweza pata dem,
Is it a girlfriend ama a wife? Unajua huyu unapenda
mi sahi sitaki.
Let's talk about something long term. Let's say, let's assume we want to marry.
Mi sahi
You want to get married, you're a man. Umeshapata dem, unataka umpeleke nyumbani sasa ndiye akue your wife. What do you look for? Like, yeah.
yeah. So mimi ni beauty and then compatibility, like are we compatible?
The chemistry.
The chemistry, unaona?
Okay.
And then the third thing I look for ni dem mwenye anaweza go out there na ajitafutie pia. Because one thing I always say is that like nimeona families zenye the moment the guy wasn't doing well, everything fell apart. Unaona?
But bro, siku hizi hata dem kama ana do well bro, we mambo yake ikienda south, it's only 10% ya mademu atakushikilia.
But mi sitaki anishikilie, but najua if a woman is doing well, hata mi sitaki anishikilie 'cause like most of 90% of the time dem hata kushikilia, but sasa watu hii hawata
Kuna mademu wanadampa watu hiyo wachana wanafanya maisha yao iko fiti huku bro.
So si dem, kuna dem hata anaolewa. Aambii hata huyo bwana yake akona mtoi home.
Anasahau ako na mtoi.
Anakuambia huyu ni bro wangu. Bro zako mdogo mgani?
Ama mtoto wa sister yako.
Si ndio?
Mimi personally I know of some girls wenye wako na watoi but wataki mabwana zao wajue wako na watoi.
Si ndio?
Like they can't tell ka sahi. Unajua sahi bro, wewe kwanza 1-0 rahisi sana.
Yeah?
Kwanza 1-0.
One nil watu.
Mi siwezi.
Si
Bro, never say never. Kitu moja mimi najua kwanza 1 unapata mtoto msu.
one nil wanaweza. Mi nilikuwa nasema kitambo, okay, kitambo, acha nikushow.
'Cause mi siwezi pata dem hivi na nimuoe tu.
Kitambo nilikuwa nasema mimi siwezi oa dem akona mtoi, lakini nilibadilisha that perception. Because niliona ni kitu rubbish. Au madem hawana watoi siku hizi bro. Oh, hey. Hata area
Huyu ni mtu anajitambua na anajua kitu anataka.
hata uchukue single mother wa watoi sita kuliko kuchukua dem ametoa ball mara sita.
Jua
Na sita sita. Sikudanganyi, ni ukweli. So nyinyi mmesema, wewe umesema unaangalia hard work. Umesema unaangalia compatibility, si ndio?
Yeah.
Like are you compatible? Like the chemistry.
Yeah.
Mimi naangalia vitu tofauti sana.
Yeah.
Number one, naangalia spiritualism.
Hiyo ni kitu number one. Number two, lazima akuwe mrembo because like huwezi taka kuzaa watu wanaambiwa ati wafanyiwe vasectomy kama venye Andrew Kibe aliambia Steve Simple Boy.
But do you know that 70% ya mtoi
So unaangalia spiritualism.
Okay, spiritualism lazima dem tu akwe tu.
inatoka kwa mzae?
Kuna venye lazima ukwe, it guides your moral conduct, yeah? So spiritualism is number one.
Ukipata dem mwenye ako highly spiritual yenye unapata amepeleka watoi wako sijui waombewe Nakuru.
Hapana, extremism, I don't entertain that nonsense. But ukue tu spiritual ile like you just know what you're doing, like it guides your moral standards and behavior, si ndio? Number two, ukuwe na emotional intelligence. Si ndio? Ni dem mwingine unaweza disagree na yeye hapa, lakini kuna venye niseme saizi akuja
Venye atakutreat hiyo point disagree.
Hiyo mi hujua mi personally
hapa mmekosana na yeye, si ndio?
msiniue, msiniue, msiniue madem. But me personally I know 90% ya ladies hapa nje sometimes wanafikirianga kaa watoi. Au leo anaweza kuwa anawafikiria fiti, ako fiti, ana nini think, lakini nafika point the kitu atafanya utakuwa unajiuliza.
That's all. That's just normal, baby. Yeah.
But
So no, apart from that,
Hey,
jitegemee, dem lazima jitegemee, si ndio? Depend on yourself, like just be hardworking, just show some effort manzee. Si ati wewe umekaa tu hapo, we yani unanga rada wewe.
mi bro, unaona nini?
Kazi yako tu ni kuzungusha kiuno TikTok.
Mi nikapata dem anaweza kuwa tu housewife, ananifanyia kila kitu kwa hao, nikikuja ananiserve, vitu ziko sawa, na Mungu amenibariki niko na kichele. I recommend that.
So you recommend that.
Deni yangu mi nampiga tu allowance yake, anakanga hapo na yani monthly kisha needs zake baraka anaweza zini. Ah, mbona deni yangu atoke aenda aumie? Why
So pia mimi
Okay.
should she toil?
So siku, okay.
unajua nini, like every man anaweza kuwa na hiyo dream, but sasa kitu issue inakuanga ni like when you are taken out of the picture, familia yako inakuwa aje?
Now I was driving you to a point. But acha nikwambie, unaona dem anaweza kuwa na everything that you want, sijui nini nini, na kwa spiritual anajua kwamba anafanya nini. But kama hana one thing, hiyo marriage haizi last, bro. Hata ukimpenda hivyo mfanye wedding.
Nini bro? Nini hiyo bro?
Sexual market value.
Eh?
That is what matters. Dem hata sexual market value ya dem.
Hiyo ni aje?
Ratings za dem sexually manze.
Eh? Rating aje?
Ratings za dem like dem hajachapwa sana.
Sasa Utajuaje?
Sexual value ya dem sexual.
Utajuaje hajachapwa sana?
Bro. Dem ame
Hiyo kitu ni elastic. Eh?
elastic gani bro?
Hiyo kitu haiwezi.
Elastic gani bro? Hiyo kitu iki lose break, ime lose break.
Haina lasting.
Hakuna. Wewe hujaipata, acha nikuulize, hujaipata dem amejifungua mara tano mara sita, lakini bado ni nganya, ni manyanga.
The more you add. Sasa si hiyo.
Umechapadi hizo.
Azizi. Hizi ni story nasikianga. Mbona acha nikuulize. Acha nikuulize.
Yo, umesema ni kama umeifeel, umeiexperience.
Yaani
Ati ni manyanga,
hiyo umeifeel, hiyo umeiongea ni kama
Ah, nauliza.
umeongea ni kama wewe ndio the main character.
buda, umetembea sana.
Oh. Okay.
Ah, unajua mguu ya tatu lazima itembee, lakini sijatembea sana.
Okay.
The only thing naweza sema ni hujaona hii hata kwa mtandao.
Let me tell you.
Ona bro kidogo tu. Kwa mtandao hujaona hao majamaa wameoa say older than them, but they are proud, wanawapenda.
Yes.
Kwani unataka niambie huyu jamaa sikiangi vizuri?
So reason that's why I was driving this sexual market value fact part.
I think watu wanaoanga wanawake older than them, kitu majorly wanatafutanga ni kusapotiwa na ile emotional intelligence.
Ndio So, for example, tuongeleanga hapa Guardian Angel, tukasema venye Esther Musila alipiganga mapicha akiwa kavi, akiwa gym, si ndio? Hiyo ni kujitunza. So bado yeye at her age at least bado ako na sexual market value, ratings zake bado at least ziko ma dem. Ukijiachilia tu hivi useme leo unagongwa huku, leo unagongwa, bro, hata mwili yako inaharibika.
I don't think so.
Inaharibika for real.
Unajua kuna wasee nini zao ni mbolea.
Nini?
Kuna mtu akikumwagia tu vizuri na glow.
Basi sasa kuna zingine sasa pia zinachoma.
Si usimwagiwe vitu chafu chafu.
Kuna zingine basi ni acid. Si ndio nakwambia si kila
Una glow wapi?
Bro.
Fanya tu dem akifanya tu skincare ata glow.
so kila kitu ni mbolea. Kila mwanaume ni mbolea. Si utapatana na acid pia. Sulfuric 6 acid pia bado utapatana na wao. So the moment, si ndio?
By the way, hizo zinakuanga sijui myths gani. Ati oh dem sijui oh.
Acha nikwambie. For example, cheki, acha nikwambie saizi
Nilikuwa nasikia hizo vitu tukiwa high school lakini
Ukimwagiwa vizuri.
Tony, saizi tunaweza gonga dem moja si wote. Si ndio? Hakuna kitu inatoka kwetu. We don't lose anything, si ndio?
Acha nikuulize wewe, wewe ukijua tu sahi, acha nikuulize.
Ama chali moja.
Wewe ukijua sahi Tony amegonga hii mzigo, utagonga?
Kama mali ni safi, acha iende chain. Kama mali ni safi, acha iende chain.
Mimi naonanga kama tulikuwa kampo. So kumbuka tulikuwa na beshi tu fulani hapo. Ameleta dem kwa keja.
Alafu ako na ile nini anatuambia ati atude mtu mchape wote.
Ati kujeni man.
Ati sasa huyu aanze cheki tulia na dem ako sawa.
Ah, hiyo siwezi. Ah, no, at the same time.
And I was like, huyu dem ako sawa, huyu achape.
At the same time. Ah, no, hiyo nayo zi.
Sasa nikajiuliza, mimi najua tu vizuri spambo, hata spambo za Tony hazijakauka hapo.
Ah, hiyo nayo zi.
Na mimi naenda kuingia hapo.
Hizo nayo zi. Mvua ndio imenyesha hapo, unatembea kwa hiyo barabara. Hapana, no, I cannot.
Najua mkulima mzuri analima mzuri kwa matope na anyway ako sawa.
Zi. Hapana. Hiyo siwezi.
But bro, nilikuwa naangalia huyo boys nashangaa.
Hiyo siwezi.
Ili mambo gani yananiambia?
Ah, hiyo siwezi.
But nikakuja kuuliza maybe I'm naive.
I cannot do that. Ah, siwezi. Hiyo siwezi. I cannot go.
Alafu pia ni kama unaona ngao wanaume ati kuna mwanaume anakula demu nyuma. Kama juzi Kibe alisema kwa podcast ya Ofweneke ati yeye kitambo fetish yake ilikuwa kuchapa tu mademu nyuma. Huyo si ni mtu sema anaweza kula mwanaume.
Huyu ni gay.
Kwani tofauti ya kukula demu nyuma na kula mwanaume nyuma ni nini?
Huyu ni shoga. Huyu ni shoga. Na hata dem anagongwa nyumba sasa si ni tarumbeta. Yaani ni kama ashakuwa trumpet.
Ah, unajua kwa dem shimo yote inaweza ingiliwa isipokuwa ya mapua.
Hapana. Siku hizi zimeingiwa zote, bro.
Wallahi.
Siku hizi hadi post hizi zenye manywele zinatokea zimeingiwa, hakuna mahali hazijaingiwa.
Cheki.
People are inventing.
Wallahi. Bro, kwa dem.
Zi. We dem yako anaweza kubali mwingi.
Hapana, but I don't support that.
Anasikianga uchungu.
Hiyo story hapana, hiyo story ya kupiga mtu sinduzi.
Zee.
Hapana, hapana.
Ndio nasema
Zi.
No, that is a shit on. That is F for shit.
I was giving you an example. Kama juzi nani vile alisema ati anaweza kula huyu jamaa ako sawa kweli Kibe.
Nani? Kibe is mad sometimes. He's mad. I support him to some extent, but he's mad sometimes.
Mimi siwezi msupport kwa vitu mingi.
Kibe gets mad sometimes. I support him, but to some extent, saa zingine Kibe anakuanga mad.
Juu mwanaume unaacha utamu penye iko, penye waliweka utamu unaenda na sasa ukienda na demu yako hakuosha utabeba fiti.
Like, the only way I support Kibe is how to stay, you stay masculine. How to deal with
Sa
Yeah.
women.
masculinity gani anapata nayo?
How to deal, how to see, Kibe anatupia mafunzo venye una no.
Mafunzo naye mwenyewe ako na bibi na watoi na analinda fiti.
Okay, see, but he's not married to them. And he's only taking care of his family.
So uko happy kukuwa na bibi na mtoi and you are not there for them.
Eh? It was toxic. It was toxic.
Mimi naambia mimi ni family man, naweza feel fiti. Pia mimi naweza feel fiti kama best yangu kuna familia, you people are intact, mnakaa fiti, mnakaa safa.
Ikikataa alafu watu washakuja. Na hiyo marriage imekataa.
So unajaribu kuforce bro.
Unaforce aje na ukilala hivi mtu anachemsha maji moto?
Unataka kuforce marriage, unataka kufa.
Eh? Eh. Hizo ndo zinalenga unapata dem amedungwa kisu, sijui chali amechomwa, sijui ulicheki yule mwenye alichomwa Ngong Road huko.
Sijui umeua mtu kwa bedroom.
Si ndio? You don't have to force yourself on anybody. You don't have.
Zee, yani just try to nini? No, unaona before you get married to somebody, try to know this part. That's why nyinyi mlikuwa mnalia.
Like you can never know someone fully.
Sure.
Unajua?
But at least.
You can never like and then trust me, hakuna watu wanajua kuficha white kama dem.
Just the same way you told me you can never know sexual market value. Ama dem anaficha white.
Dem anaweza like akifika point yenye ni marriage ndiye anataka.
Ah, najua kuficha white vibaya sana.
Anaweza kufichia white akufanyie venye oh ametulia.
Unampata hapo saizi ako church.
We wacha
Ako church ametulia na jiwe pia ni puny. Eh.
5 years.
Umejipata hapo kwa church unamwambia, huyu dem ako praise and worship. Kumbe hata yeye ni she's widowed.
Yeah?
Alishazika bwana kitambo sana.
Si mbaya, unajua things happen.
Okay, si mbaya lakini haizi kushow hizo, haizi kukwambia, anakwambia mimi
Yeah. Like mademu anajua ku keep secrets vibaya sana.
James ni mtu anaweza kuambia mimi am a virgin mpaka nimepata vajo, si ndio? Ukienda pale unapata manze.
But utajuaje si bad?
Hii njia ni kama super highway. Ni magari zimepitana hapa vibaya sana.
Kujua si virgin aje?
Utajuaje ile msi hajakuwa nini amaifunguliwa?
Ah, buda. Kwani that is practice. Since kitambo zimekuanga hivyo.
Si unajua jua utapata ka Hailem iko broken.
Na sasa unajua kuna watu wanakuanga broken na maybe kuendesha bike, na miti.
Hakuna bike. Ati acha nikushow kweli, siku moja nilikuwa natembea kwa stairs.
Ai.
Nika slide hivi kiasi. Hiyo kitu mnaitanga enemy ikararuka. Haikuangi hivyo. So hiyo inakuanga ni chocha, mademu wanachochanga. Ndio maana kitambo uliko ukioa mama mokoro anakupatia bedsheet ya white. Nikwambia hii ndio gift, enda utandike huko.
Na so kapata maybe ni end month.
So ikifika asubuhi, ha?
Ukipata maybe ni end month.
Si unajua buda. Si unajua ile ni matope lakini hii ni light.
Maybe ni end month.
Damu ya vajo inakuanga light.
Sasa unajua mimi sijui juu sijawa.
Oh, unataka kutoka hii dunia bila kupata vajo, bro. That is the greatest injustice you do to yourself. Sasa kila siku unapuliza tu tarumbeta.
Kwani wewe ni Sajo?
Ah, chinja bana, haya bana.
Oh.
Hakuna kitu na mwanaume kama ati unataka tu kuoa bila kupata vajo, bro.
Hiyo ni kazi mingi umejipea.
Na uko pale, uko hapa ati until death do.
Ndio ung'ang'ane
Hakuna kung'ang'ana hapo.
But na feel like kila msee ile stage ya exploration ni important yenye una explore kila kitu before uendange sa utulie.
There's pride, kuna pride na kama hiyo kitu. Si ndio? Si ndio? So bro, sasa wewe kila
Umepata vaji.
Eh?
Umepata vaji.
Mi sijui.
Several.
So unaona?
Oh, wewe hujui.
Unaona hiyo?
Ay, bro, you should get that experience.
So mimi nimedate mademu wawili.
Okay. So but ulipata bahati mbaya alikuwa virgin.
Na yeah, the first one sote tulikuwa mavajo like hey, na nafikirianga hiyo experience ilikuwa noma.
Ehe. Haikuwa inawezekana.
Ya naogopa, mi naogopa.
Unaogopa. Eh.
So sitaki
So mliachana kama hamjagongana. Hamkugongeana.
tuligongana, lakini ilikuwa experience ingine deadly sana.
Sasa tunaona ushapatana. Ako.
Unaona ile yenyewe wewe unaogopa. So akianza kulia uchungu hautaki.
Sasa unajua fear yangu the first time before ni try nini ilikuwa gani? Ati naweza kosa kujua mahali shimo iko.
Hapana bro.
Unajua
Kwani ni gizani?
venye maboys wakubwa walikuwa wanatuambia tukiwa high school.
Kwani ni magizgiz?
Acha tukiwa high school ulikuwa unasikia mzae anakushua ati wewe watu unaweza shindwa kujua iko wapi. So hiyo si fuck. Niko like, hey man, naweza kosa kujua hii kitu iko wapi.
Hapana.
So nikamwambia aweke.
Hii kitu ilikuwa nachora kwa human body. Kwani mlikuwa nje aje? Si ilikuwa nachora chora human.
Si hata.
No. As a man,
Unajua biology ni different na real.
it comes with satisfaction. There's some satisfaction, like if you find yourself a virgin. Imagine dem hakuna mtu amai guza bro. Kama ni kuguza ni kiss tu peke yake. Peke yake ama labda atakuaga ama anakuandikia na babarua zile enzi tukiwa high school. Na sasa wewe umeipata ukaigonga bro.
Unajua vajo utaumia.
Mpaka ikatii, eh?
Mimi nakwambia ili take karibu 2 months.
Kazi mingi.
Hauna experience.
Sikuwa nimewahi.
Hata experience.
Oh, ya kwanza huwezi kuwa na experience.
Sikuwa hata nimewahi. Sasa ile yenye bro, ukiingiza hivi kidogo.
Oh, manze.
Kwani hata ukuwe na experience aje?
Unajipata unakojoa unashindwa hizi ni gani? Nini na happen?
Ukiguza tu mapaja hivi.
Kuna madem hata unaogopanga kuagiwa.
Anaanza uchungu. So hutaki kabisa.
Nani?
So unaona.
But there's
So experience bazu sitaki kupata.
Hapana.
But sasa mimi
In fact mimi kama mnasanya au mabajo wote mpeleke pale City Hall, nikuje sana nichomee moja moja, nichomoe moja moja nikiwa na wapea unatoa vajo unapea certificate.
Tukupe.
Naweza fanya hiyo kazi. There's that satisfaction that comes with it, you know bro.
hiyo hakuna, utachoka kwanza.
Nataka dem amepinduliwa kama pan, kama mayai kwa pan, imerushwa juu imerudi hivi.
At least acha nikwambie, at least dem anajua hizi vitu.
Hapana.
Unajua vile unacheza.
Ushaipata dem mwenye anajua tu mchezo vizuri.
Eh? Huyu hajapata.
Unabambika tu na the moment, hata hutaki kujua alijua aje.
Utakimbizwa bro,
Juaje?
utakimbizwa. Amekupea chai hivi unakunywa, anatoa chai kwa mkono na kikombe.
Experience yani anakuonyesha hii njia ni hii, hii njia ni hii, hii njia ni hii.
But also mko sawa, mko sawa.
Si ati kila time, ati kila time nyinyi mnaeneza tu injili. Ni missionary.
Mko sawa. Mko sawa juu dem kujua game pia ina maintain relationship.
Ni missionary.
Dem yako anajua game anasema, hey, I just want to lose all this. Eh? Ati niende madem baridi mwenye hata ajui hata kupanda kitanda inapandwaje. Anapanda kama mlima. Eh? Unafaa upande like umeenda kuoga, yeye ashaoga, kuna towel huko, unampata ako hapo, yani anajaribu kufanya practice. Wewe bado hata huja change. Yani ako tu hivi anafanya practice, anakungojea. Anafanya masaa masaa, anakuambia sasa nipindiwe hivi pa. Sasa tuende rooftop.
Hebu tucheze kaa una power.
Aya, sasa tuingie chini ya bed. Sasa tutoke ni kama tuna crawl kama paka. Si ndio? Sio yule mwenye umemwambia okay.
Ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya.
Umemwambia okay. Sawa. Ni hivi sasa, si imefika ile magidha za kulala. Yeye bado ana watch Polygamist. Anakuambia about Jonasi, what the fuck is Jonasi? It is time. It's 10 already. Ulikuja hapa kufanya nini? Si ushakula? Si ushaoga? Kwenda mkifika huko bado hata hajui anzie hadi. Bado ako TikTok, bado anazo. Hey, sijui nini naona following you dem. Sijui ako Koval. What is that nonsense bro? Eh? Unaniambia aje about TikTok? Inafaa ukuwe umejua hizi maneno bro. Hmm? Umecheza cheza na hiyo gia uka. Ni kama manual.
Yeye ndo anacheza nayo nadhani unaona anacheza nayo.
Yeah, mwenyewe. Hapana, si wewe, wewe unacheza nayo aje na wewe ndio gari. Sigia liver ni yako.
Maybe unajipiga starter.
Yeah, so it's actually good to also have a woman who is actually a bit romantic manze, mwenye anajua hizi stuff. Sio tu mwenye yule mwenye ako tu baridi. Kuna mademadi hata kuhug mtu ajui.
But huyo ni poa, ni mfiti, unamfunza.
Unamfunza aje?
Pole pole mwisho babe.
Anakwambia hapana, Pastor Ezekiel alisema tusifanyange hivyo.
You accept.
Eh?
Pastor Prophet Owuor alisema tusiwahi fanya hivyo.
Sio ndio umesema unataka dem spiritual?
Okay, spiritual to some extent, man. Bedroom hakunanga spiritualism.
But dem pia na follow religion si mbaya, but hiyo tu kukumbuka na kwa friend si ati kama si kitu unataka just to be.
Ah, yeah.
Na pia unajua sisi sio wanaume tutakuwa na shida. Unaweza kuwa tuna dem who can be a good friend to you.
Bro, you believe in female friends?
Yeah.
So niseme unatembea na demu wako mtaani alafu demu wako anashinda akihug machali. Hello, aki ni best yangu anaitwa Brayo. Aki Brayo.
Kwani mkuwa friends lazima mhug?
Ah?
Akuwa
Si mademu wanaichukulianga hivyo. Kwani siku hizi ma best friend best friends wa mademu wanafanyangaje?
Okay, like it's possible to have female friends, but like me feel like
boundaries. Hiyo boundaries mnafaa kuwa nayo.
If you have a female friend, you have to have boundary. Niseme you have a girlfriend and your girlfriend is my friend. Lazima tukuwe na boundaries.
But mimi siwezi kuwa best ya dem yako, bro.
Okay? Oh, okay, inaweza happen labda tulikuwa friends na ukampata through me.
Tukiambiana nini? Tunaambiana nini? Si ni sawa, but sasa hatufai kuwa best friend, hatuwezi kuwa best friend na ai we.
Unaona? So ukishapatana kudate na yeye, it doesn't mean, okay, let me say, wacha nikuulize swali moja.
We inaweza kweli mzee.
Niko na best yangu dem, si ndio? Alafu niseme umemcrushia, then you start dating or something, si ndio? So does it mean that best yangu itaisha?
Inafai reduce.
I think hapo ni understandable.
Eh.
Okay,
Ah, inafai reduce, bro.
Cause reduce aje?
Kitambo nilikuwa nadhani kitu inaweza happen.
I think
But unajua hata mimi mnaweza anza kuwa na two issues na demu yako. Maybe hata demu yako demu yako hata maybe kwa amesneak kwa simu yako by mistake, ameona vitu na ameshindwa kuambia.
Oh, sasa naenda kuambia nani? Eh.
Akikuambia, wewe unaanza kuona ni kama mimi nakusnitch.
Oh,
Ama hata from unajua kuna vitu tudogo tudogo zinaletanga
yes.
by the way, mbona unaambia nani?
maishu, inaweza haribu friendship yenyu. Ndia wana tupate tunapiga story
But if my girlfriend,
Eh?
tunacheka, wewe unaona ni kama nakuseti.
lakini demu wangu akiwa na best yake like Charlie, kunafaa kuwa na boundaries, si ndio? Si ati anakuona na yeye, labda hata huwezi jua kama walishagongana kitambo. So Charlie pia, unajua wanaume pia wanakuwa na kiburi.
Kwani huwezi kuwa na dem tu beshte mwenye mgongani kabisa?
Ai, mwanaume ni ngumu, bro.
Mimi naweza.
Wapi? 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 Labda kama ni sijui. Sijui, labda kama hauna feelings zake.
Si kwa feelings, just unajua.
Ati just friends.
Eh.
Okay, it can happen, yes. But in very many cases unapatanga mabeshte ya madem ndio wanawagongeanga. Ati mimi nilikosana na chali yangu nikasikia vibaya, so nikaenda kwa Kevo kulala huko.
Zi.
So it only happened once. It was only that night because I was so
Wakakugana. Kwani acha nikuuliza wewe, tuseme dem beshte yako akikuja kulala kwako, lazima tu ugonge ama umguze guze?
Kwanza kama dem ni best yangu sio dem wangu.
Eh.
Eh, manze, hiyo ni ngumu.
Kwani nini imefanyika ndio akuje kulala kwako?
Ni ngumu sana ukuje ulale kwangu. Ala, kuja kulala kwangu.
Maybe amefika late, amefika late.
Ah, aende kwa chali yake, aende kwa chali yake.
Eh, bro, si kuna Uber.
Bro, si, kuna situations ama ametoka kujibamba, uweze enda kujibamba na dem best yako.
Okay. Hapana. Such situations bana, ai siwezi.
Unaweza, lakini si ako na kwake, mnaenda kwake.
Akona hapana.
Awe dem best yako, wewe once dem amekuja kwako ni kumlaza. Like wewe tu huwezi
Hapana.
Like mbona unakuja kwangu?
Bro, it's no, sometimes it's not workable.
hauwezi kuwa na impatient.
Sometimes, okay, let me tell you.
Like umekuja kwangu kudu?
Siku chill tu maybe aya.
Hiyo inakuanga tu, acha nikwambie, chali akianga na best yake dem, si ndio?
Maybe kwa extreme circumstances.
Labda huyu best yako ana ovulate. Amekuja hapo ana ovulate, amekuja hapo ashakuja asha change, ameanza kutembea sijui aje. Wewe pia siku hizo
Ah, huyo anakupea signals. Huyo amekupea signals, ameshatuma signals, unafaa connect. Lakini bro, huyo amekuja tu rahisi kutulia.
Eh.
Unaona? Ama maybe penye anaishi kwao, unajua kuna Nairobi manyumba mingi zinafungwanga kiafu, huwezi fungua hiyo usiku.
Kutulia aje? Ai, kwani yeye mabeshte zake mademu wote hawako akuje kwangu?
Bro, mbona mnavuko au aya,
In short, what we are trying to say, okay, it can work out.
So wewe unalalanga na mademu mabeshte zako.
It can work out.
kuna kudoze tu akuja kutulia.
Hadi asubuhi.
Eh.
Oh.
Mi siwezi amini hiyo, just like dem kuniambia ati mi nakuweka friend zone. Unakatia tu dem vizuri, unamkatia vizuri, alafu nafika mahali nakwambia mi naona tu tukue tu mabeshte.
Si ni sawa, she's not okay with you people.
Mi kwanza dem beshte yangu siwezi taka alale kwangu cause kama ni beshte yangu na namchukulia kama beshte.
No, I can't reduce myself. Ai.
Sitaki tufike ile level yenye hata tuko in the same room.
Siwezi. Si ndio hiyo ile level ya ku break boundaries. Si ndio si ndio?
Kwa nini? Wewe kwa akili yako kuwa na dem kwa room nini?
Temptations ziko, bro.
Si.
Saa 11 wewe bendera yako imeanza kufanya hivi.
Hakuna.
Labda yeye pia anafanya hivi, analeta mafurumba anasongesha huku hivi buda.
Zi.
Natoa hiyo pillow namwambia rada ni gani?
Cheki, naona inakuwa tu issue ni msitumie duvet moja. Shida ya madem pia wanakujanga, dem amekuja ati ni best yako, anataka kulala na tisho peke yake.
Kama uko na duve moja.
Acha nikwambie.
Na si comfort.
Kuna kitu ishainifanyikia.
Si umpe basi pajamas.
Haya, mi kaa nalalanga na boxer pekee.
Acha nikwambie kuna kitu
So hiyo ni siku nataka nivae hadi nini?
madam ni acha nikwambie
Hiyo sikulala na jeans, vaa hood, jacket.
kuna kitu ishainifanyikia sasa cooperative kopa. So hiyo siku nilikuwa STC, bado ilikuwa na functions, ndio? So tukaenda STC tukapiga piga masherehe zetu. So ilikuwa kutokanga nje ikifikanga hapo tena kwanga ngori, si ndio bala. So nitalala wapi? Nikapatana na mademu wengine mabeshte yangu wawili sasa walikuwa hapo hivyo inaitwa D6 hii kubwa hii.
Hiyo ndio hostel ya madem pale cooperative.
Ya madem sasa hiyo sasa. So kufika hapo nilikuwa chali moja kwa room. Hao ni mademu wawili. Nikasema nitalala aje hapa? Na time pia imeenda. Yaani sasa hata nikashinda. So mmoja ilikuwa double bed, alafu tuna hizi zingine. So hao walikuwa mwingine huku, mwingine chini, alafu hapa hao hawakuwa. So nilikuwa nichukua hapa ya chini. So kwanza nikakaa, yani usingizi haikuji. Cause mademu watoke toke kidogo, sijui ajifunge na nini, sijui aende bafu afanyaje arudi. So nikaanza kujifanya nalala hapa. Na silali. Na napima tu rada, rada ni gani hapa manzi? Hapa hivi siko safe, si ndio?
We akili yako, unajua shida huyu jamaa akili yake ndio ilikuwa hapo.
Ah, si akili yangu.
Bro, akili yako umeitoa huku umeweka huku.
Si akili, hapana, hapana, hata siko idhaa zao.
So ndo maana una usingizi. Juu ingekuwa tu bro uko sawa unataka tu kulala. Eh? Huyu jamaa angekuwa tu sawa anataka kulala, angelala tu juu sasa huyu si umelala different beds bro.
Hata siko idhaa zao bro. Bro, siko idhaa zao. Hapana. Hapana, siko idhaa zao. So mimi nilikuwa like usingizi, of course mimi kama nimeenda place new na sikuwa nimepanga kulala.
Hawako wamezima lights.
Si, of course light inazimwa, lakini kuna ile ingine inatokanga huko chini.
Yaani light ikizimwa, lakini huyu jamaa anaona wamechange nguo.
Inazimwa. Hapana, si unaona kuna ingine inatokanga nje. Unaona kuna ile light inatokanga hapo hivyo afya status, kuna hiyo light inapiganga ikikujanga huku juu.
Akifungua mlango.
So hata ufunge kama una curtains
By the hizo hostels hata zinakuwa na light ndani.
si ndio? So hao mademu wanalala hapa, huyu wajua analala hivi, huyu mwingine pia alikuwa anajifanya analala. So naona tu hao mademu wanasonga tu hivi. Mademu wanasonga tu hivi.
Wewe ndio ulikuwa rada yao.
So hapana.
Wanataka
Si kwa rada. Sasa hata ningekuwa rada zao aki manzee.
Si unawapiga wote wawili.
Venye mimi nakaa hivi, mimi slim hivi manzee.
Hujaipiga mbili.
Threesome inaweza ni mada bana.
Hujaipiga.
Inaweza ni consume kama fire.
Wewe umeipiga mbili.
Kama fire, kama the Holy Ghost fire inge ni consume hivyo manzee.
Hujaipiga tu mbili.
Ai, mbona nipige mbili?
Hiyo ndio nataka kuexplore sasa before ni settle down.
Mbona nipige mbili? Alafu sasa wewe ndio uko hapo, wamelala hapo wanakuambia, si utuletee sijui nini wipes. Wanaangalia zako ukienda kuleta hizo wipes ukirudi.
Eh? Dema anakutuma wipes.
Si ndio?
A wipe nini na analala?
Hapana, si labda mlikuwa semifinals.
Eh?
Semifinals. So labda referee ashapuliza kipenga.
Sasa
But unajua dem akituma wipes.
Washati.
Hey.
Anakuambia, oh, sasa
Unajua kwanza dem hafai kukuona matako.
sasa si ndio nakwambia
So inafaa utoke na reverse.
mbona
unaingia reverse hivi kama Freemason.
mbona dema hafai kutoa?
Aje.
Aga ya mwanaume dem hafai kuona. Hafai kuona.
Ati dem anakuonaga buda.
Eri ni Buda.
So mimi mwenyewe unaniona ni mbaya.
Ah!
Eri ni kwa kiwete ni crawl hivi nikienda. Huwezi niona aga hivi.
Unafaa unakanyaga reverse.
Dem si mwanaume. Dem si mwanaume.
So ndo nakwambia unaona?
Dem hata kuna haga, kuna kitu anaweza kwani hata kuingiza vidole.
Ah.
Unaona?
Ah.
Hakuna kitu anaweza fanya.
Hapana bwana, mwanaume mzima aje unatolea dem aga yako aone bwana. Venye aga ya wanaume inakaanga kama ya chipanzi.
Bana.
Sasa utaenda reverse.
Aga ya wanaume inakaa kama chipanzi.
Kwani unaangalia haga za maboy?
Unafaa
Hapana, I just imagine.
Ah, una imagine aje?
Si unaguza yako, hapana.
Unless kama kuna zenye umeona.
Mafurumanya za machali, acha nikwambie, mafurumanya za machali hazikuangi na curves kama za.
si
Umeiona.
Sisi mimi najua zangu, si niko zako.
high school si mlikuwa
Asi wewe
Ah, high
mnaoga nini?
uko yoga.
school walikuwa naangalia mafurumbanya za roho.
Alafu nakwambia ati angalia aga zako.
Eh?
Hapana, demu haizi niangalia aga. Wewe enda huko ulete.
Kwa nini?
Enda huko, enda.
Adema anakuangalia tu haga bro.
Ah,
Hapana, huwezi niangalia aga.
Kwani kuna shit mmetoa ngoma
So what I'm trying to say.
ah.
you are use the person who has.
So what I'm trying to say.
So ni kama huwezi enda ushondeke demu yako akikuangalia.
Atiku?
Mbona nifanye hivyo?
Eh, kwa mnaishi kwa maybe kwa bed sitter.
Bro.
Umetulia hapo unashondeka demu yako amekaa.
Umefungua hiyo mlango, anakula hiyo harufu.
Eh.
Kama ni yeye ni sawa.
Kwani yako ni mbaya aje ati?
Hapana, hiyo sasa bro, shondeka aje bro, unaweza ishi kwa choo.
Ukianza nini?
Unaweza kula kwa choo, kwa washroom.
Ah ah.
Yako ya hiyo bedsitter yako.
Ah, basi demu yako hawezi enda kujisaidia Hata ukimchungulia ameacha tu
Alafu mimi nikimchungulia juu ya nini?
Ah.
mlango hivi ukiangalia.
Mbona nipige na hiyo harufu?
See, that's love.
No, which love? Love is not toilet, bro. Toilet sio love. Hakunanga love kwa choo.
That's your shit, man.
No, no, no. That's a shit. She's supposed to smell that shit alone.
Anafaa kuona. Both are your shits.
Akitoka huko aende apigwe na upepo ndio akuje karibu na mimi.
Eh?
Be a man, man. Be a man.
And then yako kutoka toi anafanya apigwe
Au ni wale wanaume wanasema, my girlfriend is cramping, acha nikuvalishe. Man.
Huwezi wekea dem yako pad kwa panty.
Mbona nimwekee pad kwa panty?
Eh?
Mbona mimi ni mfanyikazi wake?
Huwezi.
Huwezi.
Mzee.
That bro, that is why siku hizi tumekuwa wamama.
Sasa hizo ni gani tena?
By the way, siku hizi machali wanakuwa wamama.
Eh, you people don't
I don't
Mi kwanza mi
matter.
know, that's not romantic.
niko na phobia ya damu.
I can't, bro.
Like
Zi, hiyo si damu. Hiyo ni pad unaitoa unafungua.
Mimi na hizi miaka zangu bro,
si mi nitambuyia yeke tu.
Sawa.
ndio
Una show to love.
which love? Which love? Love gani? Love naweza kukununulia kiatu, naweza kupikia chakula. Okay, I can bring you breakfast in bed if you want. Si ndio? Nimeenda nikakuchomea huko bacon, nikakuwekea mkate hapo, nikatoast, si ndio? Nikaeka katakata ma fruits nikakuwekea. Si you are cramping. Si ndio?
Lakini sasa uko na umama. Mbona unapenda vitu za jikoni?
Okay, kupikia I'd rather cook for my girlfriend than doing that shit of unachukua pads, wewe ndio unajua kuifold kama map ya Afrika, unaweka hapo hivyo kwa panty. Unaambia babe kuja, anakuja kama mtu hivi akiingia ndani.
Asikumvalisha.
Hata na ndevu.
Unamwekea, unampangia hapa anaoga.
Hapana. No. No.
Akimaliza unampea towel anajipanguza, unamsaidia kujipaka mafuta.
I can't. I can't. I can't. Kwanza mademu wote wakianza kucramp wanafaa wafungiwe kwa fence moja.
Ni kama demu wa Simiyu wengi.
Unaona? Unaona kitambo mademu wakicramp walikuwa wanafungiwa huko the Jewish culture, wanafungiwa mahali hadi wamalize kucramp.
Eh. Hizo ndio vitu mnakasema hapa na nyinyi ndio mnashinda akikuwa samu na zilamba.
Ah, eh? Buda. Eri nilambe jivu buda. Eri ni kwetu nilambe jivu.
Ulamba nini we?
Eri nikule matope buda.
Eh.
Ama ni kwetu chokora nifanye siku moja mimi chokora hapa tao.
Eh. Wewe Simiyu anaumia man.
Ah, wasilambi, sio ndio mimi nalamba. Nasema nyinyi ndio mna
Unalamba nini?
Lakini kuna wanaume wanaudu hivyo. Eh?
Ah.
Ujaona ile kitu ilikuwa inatokea wasee wametoka toka huku wengi.
Ah.
Eh, manze umetoka toka huku nini, umeshikwa na STI ya mdomo.
Like I think hiyo ndio kitu mbaya sana ishai happen to humanity sexually, like oral sex.
Umailamba.
Like hiyo ndio kitu watu washa invent yenye ni mbaya kabisa.
That's so bad, man. Hiyo na kukula hiyo na simu tu.
But sina kuna mademu wana feeling fiti wakilamba.
Wakifanywa hivi.
Ah.
But kuna madem hiyo ndio inakuanga fetish, unaona anakuambia you can't just start before you do what I do you what.
Eh, kuna demu ana
Unaona anachukua hiyo kichwa yako ni kama anataka kukubatiza, anaingiza kwa hiyo bakuli. Bro. Ni kama unataka kufanywa a certain initiation ama ni nini?
Kwanza na venye like nini like watu tu waelewi venye nini sexual reproduction ya dem ni complicated in the first place.
It's very complicated actually. So
ba tujaingia ndani.
Yeah.
hujaingia ndani aje bro? Let me tell you that thing, scientifically kuna bacteria zinaishingi hapo.
Si ndio?
Kuna bacteria tu, achana na ile. Okay, it's a good bacteria, it's a good bacteria.
Mbona wewe unaweza taka
That's why unaonanga wanakunywa.
mbona wewe unataka kunyonywa na hutaki kunyonywa?
Mi si lazima by the way, ka udai wewe wacha.
Why would you do me that?
Wewe unanyonywanga?
By the mbona ndo nini ifanyike? Kuna vitu mwanaume hata mfai kuangaliana mkikulana.
Wewe unyonywi? Ah ah, unyonywi, unyonywi.
Siwezi.
Eh?
Siwezi, mbona unyonye hiyo?
Demu yako hawezi kunyonya.
Haezi, haezi. Akileta hiyo mdomo yake napiga ngumi.
Hakikuma.
Kuna vitu zingine bro hufai kukubali ufanyiwe.
We hujainyonywa.
The moment unafanyia
Nishai, lakini si ati naifancy sana.
It's not
Eh.
Eh.
Na kuna mademu kuna talent ya kunyonya hizo vitu.
Eh.
Alafu hiyo mdomo yake ndio atakuja aseme until death do us apart and
Na amenyonya wala
hey, bro, saa zingine amenyonya nini praise and worship leader hapo. Mko sitam. Sasa hizo wazazi wako wamekuja wamesimama kando yako. That's why bro, I said me and hii story ya wedding.
By the marriage too, marriage too, kaa we ni overthinker uwezani.
Bro, wedding chungana nayo. And then una si ndio unasikia pastor alafu Kanyari anawaambia the bride can now kiss the groom.
tunasema
Ile mdomo imekuwa ikinyonya hizo
amepiga mswaki.
mswaki wanafanyanga shingo sijui aje mpaka karibu shingo ivunjike man.
Kwa nini umesema hujainyonywa, ulijuaje?
So these things we see them.
Where?
We even see them. They are recorded, man.
So wewe ni mtu unawatchingi nini? No.
Okay, I interact with them sometimes. Yeah.
You enjoy interacting with them.
Not really enjoying, but sometimes just find them.
Yeah, it's like siku hizi they are so public.
Manze, see, they're so public. Everything is in the public.
Unaweza kaa tu watch no.
Unapata Mulamwah tu ameamua kutuonyesha watu wake.
Si ndio unapata manze, ama labda uko Telegram, si ndio? Uko Telegram. Utapata kidogo kidogo, ai, hii ni notification gani imekuja?
Mko yani nyinyi mko kwa groups gani hizi?
Si ndio?
Mimi unajua vitu napata.
Siku na siku hata mimi nilikuja budangu ako anaangalia mapicha za graduation kidogo kidogo Telegram ina pop up notification hapo. Sijui, I don't know, bubbly, I don't know what. Kwanza anafanyanga hivi.
Unasema mzae anakula.
Mzee anaangalia simu hivi. Ni nini hiyo ime?
Unataka kusema mzae wako hawezi ona.
Okay, sasa okay, anaweza ona, siwezi jua mimi.
Lakini sasa manze kuona kama niko manze naona ni kama hatujazoeana
Yeah.
Ai, ilikuwa by mistake.
hivyo, hatujazoeana hivyo. So hiyo notification ime pop up pale juu. Pop. Sijui Nairobi hot girl, sijui what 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 what. Kukuingia hapo hivyo unaona watu wananyonyanya sijui nini.
Kwani aliclick?
Wewe unacheza na wazai.
Mzee anashangaa riswa. Narusha.
Wewe unaona wazai wakifanya hivyo, akiangalia mapicha zako, anamwambia, "Ah, mzai acha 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 acha." Atafikia nudes wa demu wako wa Ruiru.
Ah, but mi siwezi kubali dem atanitumie hiyo kitu.
Kwani uko na notes kwa gallery?
Atumie nini?
Nudes.
Okay.
Mi si mse napenda ati dem anitumie nudes.
Kuona hiyo kitu ya dem pia.
Ni kama wewe kusema wewe unaweza tumia dem yako nudes. Sasa aje.
Mbona nitume bro, mbona nitume sasa?
Ati mwanaume unaenda sijui unalala hii angle.
It's like you're selling your man, manze, mwanaume amelaza maboringo hii side, miguu ziko huku. Tunatumia dem.
Sasa tuseme uko na fujo hujanyoa vizuri.
Ah, na
Sasa
na hizo tumayai pia zimehang hivi.
ama bolingo zimeparara hapo.
Zimehang hivi. Kama side mirror ya
Lakini pia wasee, you should do better. Yaani unaanzaje kutumia dem nudes, bro?
nani? I can't do that.
Si akuje tu aone.
I can't get to that extent.
Akuje tu dem aone.
Wewe ukitaka kunitumia nudes zako, tuma.
Ami siwezi taka hata.
Okay, mi siwezi, I don't mind.
Alafu na upate maybe ni chafu,
Chafu gani?
Chafu ni.
haja i clean, hajafyeka.
Si ukishaiona, okay, the moment unaangalia hii kitu una delete alafu una block hiyo number bro.
Unasema ni
Kwani ni akina nani?
Kwani nakuuliza. Unaweza pata ni bushi.
Ati?
Ah, ah.
Hapana, ikifika hapo man. Kwanza dem anafaa angaliange three main parts.
But unajua kuna watu wanapenda bushi.
Unaona dem anafaa angaliange three main parts kwa body yao. One, unafaa ubrush vizuri. Dem mtoto dem hata inafaa mdomo yako ikuwe fresh.
By the oral hygiene.
Like nikikuja niingize hata kichwa yangu hivi ndani ya mdomo wako naweza lala hapo.
Hata kukiss eh.
Unaona? Namba 2 ni hapa kwa makwapa. Dem bwana unapata dem ni kama ni ndevu.
Kuna demu unaweza pata kinua hivyo ndani ameka kuku hapa. Yaani unasikia harufu inaweza toka hapo ndani.
Ah,
Manze, alafu tena na nini
Na
wewe una interact na mademu gani
na
maybe ako na standards.
hao?
hapana wako usiseme mambo gani hao wako.
Mi sijaipata demu ananuka jasho.
Madem ni kukaziwa wanakaziwa ndio maana wanaoga.
Kuna mademu ni kama military. Chupa tu maybe.
Si, alafu history ya perfume. Si akona perfume. Sasa naingianga tu bafu anachukua pa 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 huku hivi akipita hivyo Jordan anaguza kidogo, ashafika huku chini. Ashatoka kidogo kidogo perfume. So nataka kuniambia mtu kama huyo lazima.
Najua dem hawezi survive bila kushower.
Alafu then they spend ai
Kuna wenye.
Hawezi.
Hujaika tu na demu hivi unajiuliza, really?
ai ai
Kwani hao ni mademu wa wapi na ni wagani?
ni mademo Nairobi.
Azi.
Ni mademo Nairobi.
Dem anuke tu jasho. Maybe sema amekuwa akitembea kwa jua mchana mzima.
Ananuka. Ananuka. Si mademo wote hygienic bro. Unaweza ona dem ni mrembo lakini kitu inakutoka kwake ni hygiene.
But pia sometimes tufai kuongea sana juu kuna watu wako na shida ya health wise tu.
Gani?
Kuna watu wako na body odor by the way.
Kuna watu wako na kuna uwezi
Body odor, okay. But yeah, body odor I can.
Ndio maana nilikuwa nakwambia like mi huenda kwa gyna nikipata dem.
I agree.
Juu unaweza pata dem mwenye reproductive yake inatoa smell ingine mbaya.
By the hiyo iko sawa.
Ami siwezi kula.
Na si fault yake.
Hiyo, but oh yeah, that is that, yeah.
Unaweza pata si fault yake.
Sure. Hiyo inakuanga, hiyo nayo ni ukweli.
Eh?
Hiyo nayo ni ukweli. There are
Bro,
Eh.
some medical.
mimi nikipiga tu hii niangalie hivi.
Uangalie nini? Uangalie nini?
Harufu yote itoke. Nasema mimi singii migingo tena.
Lakini kuna wanaume wanasemanga, wanasema hiyo migingo kuna harufu yake inafaa iko hapo. So hiyo harufu ndio inakuanga turn on somehow. So ikikuwa ufai kuosha sana migingo.
Like si
Yeah.
Ufai kuosha sana migingo.
kuna harufu ya ile natural, ile nyama inafaa kunuka nyama fresh.
Ufai ku rinse in natural That's why unaambiwanga usitumie soap.
Eh?
Usitumie soap.
Unajua mnanifunza hizi vitu.
Hawatumiange ukweli. Ukiwa na demu unamwambia asitumie soap. Akiingia migingo asiingie na sijui inaitwa aje.
Atumie nini?
Na sioshe ndani. So inafaa ukipata mtu ako na smell unampeleka kwa gyna, anakuwa checked up, anatibiwa, alafu ndo mnaendelea.
Geisha ama nini? Yeah, gaina. Gaina.
Lakini yeye pia si angejishughulia mapema.
Unaweza pata juangi hiyo smell.
Manze.
Unajua hiyo kuna mademi hiyo smell hutoka kama wako on. So unaweza pata maybe hajakuwa aki
Yeah. Yeah, yes.
Mademu akikuwa nini ovulation anakuanga on.
But you don't judge them.
eh?
Mademu ujaipata tu na demu ako tu mbaya tu.
Zile mayai zikitoka sasa zinatangatanga zinataka.
Sasa siwezi jua venye.
Mayai zimetoka kwa cage zinatangatanga. Dem anakuanga atulii.
Zinamchemusha.
Dem atulii.
Mambo inachemuka.
But dem anaweza
Anza kuwa hivi anakula na kijiko hivi anaanza kusmailia kijiko venye kijiko ni sexy. Kijiko is tall, steel and metallic. Unaona? So but Majorly inakuanga medical cases. So ufai kujudge dem ati juu umepata dem ananuka jasho or something. Mimi nishaipatana najua one of the ladies like from home. Alikuwa like akipita hivi nasikia hiyo harufu yake amepita. Ni kama ile jasho ya mwanaume. Na haikuwa fault yake. Si ati ni fault yake. Yeye hawezi jua.
Hata pia si tulikuwanga na dem ka huyo primary.
Si ndio?
Hadi watu wanamuavoid like ananuka tu na analishawa.
Watu wanamwambia unanuka uogangi sijui. So some of them are medical, some of them are also hygienic.
Maybe hapo alikojoa kwa malazi na kuoga.
Z.
Ha? Hapana, si ile ya kukojoa. Ushajua, unajuanga ile, unajua ile wanaitanga nguvu ama wanaitanga jasho, ile jasho ya mzee alikuwa mjei, amepiga mboka the whole day, alafu hizo nguo zake zinanukangaje? Unaona? So kuna mademu wananukanga hiyo design ya hiyo jasho. Ni kama jasho ingine very very pungent, very strong. So unaweza dhani ati oh sijui nini aoge mani, but it's medical. So huyo anafaa kuona daktari. Alafu sasa kuna wale sasa tu amekataa tu kuosha huko kabisa. Eh? Eh?
Kwani nyinyi mnakaa na kina nani?
No, amekataa tu kuoga kabisa. Ama hata anaoga lakini sio bado. Dem anafaa hata achukue 1 hour akioga.
Wana
1 hour ukioga bro.
Wana kuoga.
1 hour. But hao wanachukua 20 minutes kuoga. Hizo zingine ni makeup. Hata brush baadaye wanapiganga aje. Ujai
Ana goggle.
anaenda ana gargle tu anaenda kufanya hivi.
Manze tumepiga story sana. Manze, thanks for watching us. Imekuwa moto. Till next time, anasema aje?
Yeah, we've been here. We've always been here. This is now the home of podcast. Hakuna podcast inashika
kama chungu chunguza.
Inaitwa No Filter.
No Filter.
Si ndio? Till next time.
Only in DSM Media. Till next time.